Bonge house, bonge.
Sasa tusikilizane vizuri. Shanaelewa vizuri.
Nakusikiliza baba mdogo.
Kwa unavyomuona huyu haikujia hata taswira.
Hapana.
Hapa baba bila bila. Yaani hapa hamna kitu. Labda tungepata tu utambulisho ndo kidogo ningekuwa tu rahisi.
Labda mimi kwa sababu nishajua nini kinaendelea.
Hebu tusikilizane sasa.
Sasa.
Nisikilize. Marehemu baba yenu.
Ndo huyu. Huyu ndo marehemu baba huyu.
Nina.
Yaani umesema marehemu.
Sio nikatishia, niache niongee nimalize.
Mwache baba mdogo, mwache.
Sawa baba mdogo, haina shida.
Au nihadisie wewe basi.
Samahani, mimi kwa sababu nilikuwa nataka kujua tu, kwa sababu umesema marehemu baba yetu ndo nikauliza, lakini sina nia mbaya.
Nikiongea mimi mkubwa wako nisikilize.
Nisamee baba mdogo, yameisha.
Dakia maongezi. Nisikilizeni vizuri.
Sawa.
Baba yenu ndo kazaa huyo.
Eh?
Baba yenu ndo kazaa huyo.
Sasa baba au mama ndo kamzaa huyu?
Nini?
Nilikuwa nauliza mama ndo amemzaa huyu au baba?
Hivi tunaelewana au tunataka kuzinguana?
Baba mdogo? Yaani kuna nani, kuna kueleweshana tu baba mdogo. Usitone si baba sisi wakorofi, sisi tunataka kujua. Sasa kuna vitu kama vinakuwa vina mafumbo mafumbo. Kwa hiyo kikubwa ni kutuelewesha tu kwamba iko hivi, iko hivi, yani kuendelea neutral yani. Ndio hicho tunachokitaka.
Baba yenu, yani nyinyi si mko wawili, huyu watatu. Baba yenu ndo kamzaa huyu.
Sawa, labda mimi niulize swali moja. Hivi Yesu mama yake alikuwa nani au baba yake?
Mamake Mariamu. Yesu alikuwa ana baba naye.
Alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Basi inawezekana.
Inawezekana nini?
Huyu baba yetu ndo kamzaa.
Huyu ana mama huyu.
Nini?
Ana mama huyu.
Naye.
Si miujiza? Yeah.
Si sawa, si uwezo wa Mungu. Ni sawa. Huyu baba kazaa.
Hebu tuachane masiara kidogo, sasa naelewa. Huyu ana mama yake na kazaliwa alikuwa kijijini, unanielewa vizuri.
Nishakuelewa.
Sema baada ya kakangu mimi kufariki, huyu ndo akanipigia mimi simu kwamba kuna 1 2 3, nikamwambia kweli njoo.
Sawa basi. Kama hivyo basi sawa.
Hivi huoni hata nyinyi huoni mlivyofanana, huoni sura yako wote?
Sasa huyu mimi nimefanana naye kweli huyu hapa huyu.
Baba wewe, acha uongo bwana. Uongo hampendezi Mungu. Wewe umefanana naye wapi? Yule pale hana masharafu, una masharafu.
Mimi nimechukua kwa mama.
Huko mimi sijui. Sema disco.
Disco.
Sema disco mdogo wangu.
Paradiso.
Umeona sasa? Vitu tofauti.
Eti baba.
Ngoja mimi
Wadogo zangu wote mimi hawawezagi kusema nani disco.
Ndugu lazima mfanane. Kwa hiyo hamniamini mimi.
Mimi nakuamini.
Hii damu yenu.
Anakuamini. Nakuamini nani ba mdogo, lakini sasa kwa nini bwana sije kutambulisha tangu baba yuko hai? Kwa nini Dingi anadanji huyu ndo anakuja? Yaani baba mwenyewe angetuambia kwamba huyu ni mwanangu pia. Au angetuambia baba mdogo.
Mimi unanihitaji. Baba yako akiniambia mimi kitu yeye lazima ujue.
Elewa, elewa tu.
Sasa inaweza ikawa chanda chema.
Nisichokijua mimi hapa, ninachojua wewe ni mkubwa. Sijajua kati ya huyu na huyu mkubwa nani.
Labda sijui. Labda nimuulize sijui. Huyu. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2008.
Ha?
2008.
Dingi kafa mwaka gani?
Baba sikafa 2006 jamani.
Sasa baba vipi ulivundikwa? Wewe embe.
Shule.
Una nini?
Shule nimemaliza.
2008 au 88?
Shule nilimaliza 2008.
Akamaliza shule 2008.
Sitaki maongezi mengi. Asante dada.
Baba mdogo. Huyu akiwalaza ujue. Si hatuna waviwalaza. Huyu anaonekana kabisa kishaanza kuchimbika hicho.
Kwa hiyo wazo kwa
Si hapo unaona anaanza kuingia ndani, achongi huyu saluni achongi huyu.
Mimi huyu hapa.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Mtaishi wote hapa.
Si ndio baba mdogo, tumeelewana tutaishi naye.
Unanielewa wewe?
Tutaishi naye tu ana shida.
Tutaishi naye. Aswa huyu nimefanana naye sana.
Sana.
Nimefanana naye kweli.
Baba mdogo. Baba mdogo. Tunamkaribisha huyo ndani. Karibu ndani mdogo wetu.
Karibu.
Karibu.
Hamna shida. Vipi bwana? Hamna shida. Nikwambia mimi spinachi.
Kafanyaje?
Spinachi.
Imefanyaje spinachi?
Haijui ndio tumepika leo.
Hebu pita ndani.
Chai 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 chai. Harufu ya mchai chai. Hivi na kuna kitu nakielekeza kidogo.
Kwani wewe chai hizi mimi sinakwambiaga haya majani ya chai ya nani haya yanatia kansa haya. Sipendi kwanza hiyo chai ya nani, chai yako hiyo ya utengenezaji wa hivyo vitu vyako puzi. Weka chini. Eh? Kaa. Ah! Weka hapo chini. Weka chini kwanza.
Weka hapo, sisi tutakoroga wenyewe.
Nisikilize basi. Ukoroge mwenyewe vipi mimi? Nisikilize basi mke wangu. Jeshi liko pale pale, mkaa hapa. Wewe mbona jeshi usikii? Kaa hapa.
Kaa hapo chini. Tutakoroga wenyewe, unatulemaza lemaza siku koroga tu.
Nasema hivi. Majani ya chai unayoyatumia waga sitaki kabisa yatumike. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo ndani huko. Vitumike majani ya chai mengine ninayoyataka mimi, sio haya ambayo mnatumia tumia. Yanachekesha.
Kaka, huu muda wa chai natakiwa tunywe chai ndio tuanze kusemana. Huu sio muda wa kusemana.
Nasemaje pia, kwa nini unavaa nguo za mke wangu? Kwa nini unavaa nguo za mke wangu?
Unajua kaka, tusikoseane heshima. Hivi hii nguo unavyoona ni nguo ya kike kweli?
Gondo, Gondo, nimechoka na wewe. Tena nimechoka, nimechoshwa na wewe. Na mpaka unaona nimeongea unajua nimekerwa.
Wewe unaita
Hiyo sio nguo yangu hiyo.
Unavaa nguo basi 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 mama.
ina alama gani kama ya kwako? Wewe una nguo ya kiume?
Mudi ya kula imeniondoka.
Shemeji, mimi mudi ya kula nayo.
Beba hizo, rudisha ndani. Rudisha ndani.
Kama hiyo mimi narudia sana.
Rudisha ndani. Ah, usibebe hivi utavunja. Ah, peleka hizo. Mudi ya kula imeniondoka kabisa. Gondo, kwa nini unakuwa mtu ambaye huna adabu?
Mimi una mudi ya kula nayo na umetoa chakula.
Mimi nina adabu sasa kama una adabu. Nimesema hivi, Gondo, kwa nini hatuheshimiani? Gondo, kwa nini hatuelewani ndani ya nyumba?
Hivi kaka, ngoja kwanza tuulizane taratibu. Mimi ni nani yako?
Wewe mdogo wangu.
Hey, sasa mdogo wako natakiwa niambiwe kistaarabu. Kama unaona mimi nimevaa hii nguo ni ya kike, mimi nguo yangu ambayo nimetoka nayo kijijini imelaluka. Umenielewa? Yaani ina tochi huku. Upo hapo? Sasa ndio tunahisi upepo upepo upepo. Nikaona kuna nguo imetundikwa hapa, nikajua hii ni pensi ya kaka umeichoka. Sasa sikujua kama hii nguo ni ya mkeo. Unakuja unanisema tena mbele ya mkeo, maana yake nini? Ina maana unizalilisha.
Mudi mke wangu tena nasema mudi ya chai kunywea sitting room sitokunywa tena. Mudi ya chai sasa itanikuta chumbani. Naomba hivi, lazima tuelewane. Jeshi liko pale pale, serikali iko pale pale. Sasa nikanywa chai wakati mudi imeshaniondoka. Bora nikanywe ndani. Vikombe hivi tunaviacha.
Yaani maji unyevunyevu hivi. Sasa ndio kwanza kupata nyungu nyungu, mifangasi tuturu. Ndio kapata tafunza. Uchafu cheki pale jinsi kulivyo livyo. Kipupwe. Kipupwe.
Naam.
Hebu njoo.
Naam baba.
Na toka kwenye mwamvuli. Ah, toka kwenye wewe si mwamvuli wangu, toka bana.
Sasa mvua inanyesha. Unamtoaje hapa wakati huku mvua inanyesha?
Mwamvuli the single button kwa mtu mmoja tu.
Mbona unaona kigaidi?
Ulikokuwa wapi?
Nilikuwa nipo ndani mimi nimelala.
Yaani unalala ndani wakati mvua inanyesha, cheki maji yanapoingia huko.
Sasa mimi nina uwezo gani wa kuzuia mvua jamani?
Unashinda kwa maombi.
Kwa maombi vipi? Kwa sababu la kuzuia mvua labda mwe wawili uimbe ile nyimbo. Mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina usije.
Kama unajua hiyo, kwa nini usiimbe tangu mara ya kwanza?
Huwezi kuimba peke yako, ni lazima muwe wengi.
Hata wewe peke yako unaweza ukaimba. Sasa haya maji haya. Umeona?
Umeona?
Chukua tambara uanze kuyadeki. Hii simenti imetengenezwa kwa udongo wa saruji. Haijatengenezwa kwa udongo wa Ulaya. Kwa hiyo udongo wa saruji ni rahisi sana kumomonyuka na kuleta mmomonyoko wa ardhi.
Kwa hiyo
Yaani kinachotakikana sasa hivi hapo ukachukua tambara la deki, alafu anze kudeki hadi maji yakauke.
sasa nawezaje kupiga deki hali ya kuwa mvua bado inanyesha? Hata nikipiga deki si vile vile.
Ndio nakwambia utakausha tutaki.
Ni sasa hapo nampigia mbuzi gita.
Wewe unapodeki inakuwa kama dry cleaner. Yaani unakausha water.
Kaka, mbona mazungumzo yako yanaonekana kama umevuta bangi? Mbona sikuelewi?
Ah, mimi sivuti bangi, mimi navuta kamba. Nipo kwenye mashindano ya kamba Olympic.
Kwa hiyo mimi ya maji niipige deki, mimi nipige deki.
Upige deki na ukaushe sasa hivi.
Sasa kwa nini asingepiga deki nyimbo?
Bwana tusibishane bwana. Mimi nimekwambia taratibu ujue. Nimekwambia kishikaji kishikaji kindugu ndugu.
Mbona mnanifanyia hivyo askari lakini?
Nakwambia bwana tambala deki. Nakwambia taratibu nataka kubishana bishana. Nani mkubwa sasa kati ya mimi na wewe? Unataka tuishi kama kambale? Wewe ndevu mimi ndevu ndo ninapotaka. Yaani mimi nakwambia unanibishia.
Sasa sasa hii imekuwa jela sasa.
Nimekwambiaje piga deki.
Mimi imekuwa haina haja ya kuja katika familia yangu. Kwa sababu mimi nimekuta
Usinzengue. Nitakuzingua ujue wewe.
mbona nipigia, unanipigia nini sasa?
Unapiga deki upige.
Napiga bwana.
Ah, piga.
Uone.
Piga deki. Wewe unakupiga deki tu unaona kazi nani, kazi ngumu sana. Wale wenzako sisi tunafanya sana kazi. Unaona maana Ringo sababu gani kwa mfupi yule?
Kwa nini?
Viroba vile vya mchanga.
Mlikuwa mnambebesha peke yake?
Ringo ndo kanabeba viroba. Mimi nimekwambia kwa kazi yangu beba misumari kwa sababu mimi ndo nina nguvu. Kazi yangu beba misumari na nyavu. Piga deki na huko.
Sipigi deki basi bwana.
Kwa hiyo usitake kumchanganya.
Unaniumiza.
Na kuumiza ndio. Piga deki.
Hiyo ni roho ngumu. Ni sasa mimi namtumikia punda mfalme, nipatie kila mtoto wa chakula na maji.
Kwani siku zote ulikopo wapi? Siku zote ulikopo wapi?
Mimi nilikuwa Tanga.
Ulikopo Tanga. Sasa mbona kipindi chote hujakuwepo, hujakuja kujitambulisha kama mtoto wa familia yetu?
Mimi nimelelewa na mama, nyinyi mmelelewa na baba, lakini baba sisi ni mmoja.
Sasa mbona mama yako sisi hatujaja kujitambulisha kama mama kama sisi mtoto wa watoto zake?
Kwa sababu yeye hajawazaa nyinyi.
Sasa sisi hatukujui.
Yote mimi nakwambia kwa sababu babangu mimi hayupo. Na mimi kwa sababu nimelelewa na mama.
Sasa wewe maana siku zote ulikopo wapi? Wewe umekuja kujipendekeza, wewe sio wa kwetu. Wewe wa wapi wewe? Wewe wa wapi?
Wewe kwanza pia babangu utakuwa kasingiziwa, ufanani naye. Mimi niangalia mimi na Ringo tunafanana. Wewe unafanana na mtangazaji wa kwenye runinga.
Mnafanana nini? Ah, sasa hapo wewe ndo unatakiwa upate jibu. Sasa mwangalie Ringo anafanana na mtangazaji gani? Mwangalie Ephraim Kibonde afu mwangalie na Ringo. Ndio utajua sasa kama sisi tunafanana na watangazaji. Pumbavu, wewe umefanana na mtangazaji gani?
Mimi nafanana na mimi, wewe unafanana na Zembwela. Wewe baba amesingiziwa. Mimi nakwambia ukweli.
Sembona wewe mtoto nchi ya ndoa.
Ndio sideki sasa.
Akupigisha deki kwa sababu wewe siku zote sisi kati tunajenga nyumba hujakuwepo. Si Dingi kashatubebesha sana tofali.
Unaniumiza.
Hii zamu yako.
Unaniumiza bwana. Sasa naanzia wapi mimi?
Anzia moja.
Sasa hii si mvua inanyesha bado, sasa nitapiga pia si ataoa tena.
Wewe kausha, kausha na hakikisha kuna kauka. Kote kule kote kote. Huo mchanga wote huo hapa kama unashindikana unaulamba tu. Kwa sababu unajua hapo utakuwa unachafua hiyo.
Wewe roho hiyo sio umeitoa kwa mama yako.
Nini?
Hiyo roho utakuwa umeitoa kwa mama yako.
Wewe kumbe hujaishi na Dingi eh? Wewe Dingi haja kukupiga eh?
Sasa kama nayo kama baba yako kunipiga ndo unanipiga wewe, si ndio?
Eh, sasa mimi ndo babako, mimi ndo kaka yenu mkubwa. Kwa mimi ndo baba yako sasa.
Eh.
Mimi kashampiga sana ananing'iniza ukutani hivi na roba hivi. Hivi. Nani kwa anavumilia?
Da, wewe bwana una roho ngumu sana. Umenikatia hadi ndala.
Hamna kutengeneza ndala, hamna kutengeneza ndala. Nakusimamia hapa hapa.
Sasa hii imekuwa hapa imekuwa ya askari jela.
Hivi Gondo, umefanya nini shemeji yako?
Nimefanya nini vipi?
Nimemkuta analia ndani, nimemuuliza tatizo nini, ananiambia ni gondo. Hem, niambie nini tatizo?
Umeingia ndani. Nimemkuta analia.
Ndio.
Ukamuuliza nini tatizo, akasema gondo.
Gondo.
Je, ulimuuliza gondo na tatizo gani?
Umempiga.
Sababu?
Sababu hiyo ndo nayoitaka nijue kwamba sababu ni nini ulichompigia.
Ah. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Mimi bwana nimeamka hapa tangu asubuhi. Nimeamka asubuhi hapa, nikaketi vizuri, nikamwita shemeji, bwana vipi, salama sana, sasa salama. Kinaeleweka, akaniambia tulia. Nikasema safi. Nikaa nimekaa kwenye kocha hapa nimejiachia nasubiri shemeji anifanyie mambo yangu. Nimekaa hapa naona shemeji kapita, karudi. Kapita, karudi. Kaenda kushoto, karudi kulia. Yaani anahangaika kama mbuzi wa albadili hivi, kama mbuzi alosomewa albadili. Nikamwita shemeji mimi taratibu, shemeji njoo. Ina maana hapa hamna kifungua kinywa? Akasema ngoja kwanza. Katoka hapo kaenda bafuni. Kaoga kaoga mimaji utafikiri mabata wadogo wale, karudi kajifungia ndani. Kazunguka zunguka saa 7 inafika, mimi utumbo unanikwangua tu hapa. Nikamwita shemeji njoo. Ina maana humu ndani mpunyenye upikiki?
Nakapita masaa matatu, shemeji ndonga humu alisongeki. He, asianze kunianyulia mdomo. Oh, shemeji samahani. Mimi sijaolewa na watu wawili humu ndani. Wewe kama ungekuwa unajua kutaka kupika, unataka kupikiwa, ungemwita kaka yako akupikie. Mimi sina muda wa kupikia, ungemwita kaka yako aangushe kiuno chake pale akusongee ugali. Mimi sikuja hapa kuja kufanyishwa kazi. Mimi nikafikiria hivi shemeji ana uwezo wa kunijibu mimi maneno kama yale makali? Mimi ni mdogo wa mumewe, ni shemeji yake. Anavyonihudumia mimi au anavyokuhudumia wewe ni sawa sawa anavyotuhudumia wote. Nikajiuliza tabia hii katika ukoo wetu imetoka wapi? Jibu hakuna. Nikaona huyu asinitanie, nikamvuta nikampa kishundundu. Nikamwacha chali ndani. Kosa langu mimi nilikuwa
Sasa ngoja nikwambie kwanza, kote huko kitu ambacho mimi kilichonichanganya ni ile ngumi ya kolomelo. Kote mimi sijashangaa. Lakini hiki kikolomelo hiki, siku utakuja kumpiga mtu kitageuka.
pale nililenga.
Gongo kitakuja kugeuka hicho. Alafu nikupe tena siri nyingine. Mimi ndiye niliyemwambia asikupikie wewe chakula, awe na kiji uchoyo uchoyo hivi. Akufanye viji uchoyo uchoyo. Sasa wewe ndio nilimwambia kabisa
Wewe ndio umetoa kauli yako kumwambia shemeji asinipikie mimi chakula.
asikupikie, awe mchoyo.
Ina maana wewe ndio umemwambia mimi shemeji asinipe mimi chakula? Yaani niache mimi nikae na njaa hapa? Ulikuwa una maana gani hasa? Nia yako mimi nikae hapa nife na njaa au umenitoa kijijini kuja kunionyesha wewe bwana una roho mbaya sana au ni nini?
Sipendi kabisa. Sasa kwa taarifa yako, huo mchezo wako wa kupiga piga, kama unaweza nipige mimi, lakini utafute sehemu za kunipiga, sio tena unalenga kolomelo. Mambo ya kumeza mate mimi huku nayafikiria siwezi.
Kaka,
Gondo sio kwenye kolomelo.
kaka, wewe kuna kumwambia mkeo mimi asinipikie chakula? Kwa hiyo unataka mimi nikae ndani sebuleni nile masofa mimi panya?
Nimeshazungumza.
Hivi hata unapoenda ofisini na wanaume wenzio unakaa nao unasema unailisha familia yako, unanilisha hali ya hewa, unanilisha chakula mimi. Tangu nimekuja hapa sasa kujina la tatu. Joy naenda kutoa kitu gani? Naenda kutoa nini?
Nikwambie tu, unajua maisha yalivyo mke wangu, ni tunatakiwa tuwe tuna hamahama. Siku nyingine tunatoka, ila mimi unanikoshaga ukiwekaga kope. Huyu muone vipi. Ukiweka kope, kuna mtu mmoja siku moja aliweka kope hizo zilikuwa ndefu. Zile zinakuwa ndefu kama kidole hivi. Kwa hiyo muda ambako yeye akibariki hivi akipeleka chini pa, basi unakuta lile kope si bado lizito zito linabakia juu. Jicho likishafika chini, yeye sasa akiamua kufunua jicho ndo yani anapishana nayo hivi. Ndo kope jinsi zilivyo. Hey.
Kwa mimi zangu zipo kama hizi.
Ah, we sio sana ila tu una kope ambazo zimekaa hivyo. Hizo usikope za wakina mama wa Ilala.
Ah.
Ilala pale mimi nishamuona mtu ana kope kama kidole. Wana kope zao. Kuna mama mmoja alikuwa na kope kubwa hivi limefungiwa na kamba. Yaani lile kope likikaa hivi, kamba inafungiwa kwa hapa ili lisidondokee mbele. Yaani kuna kuona msitu.
Wewe mume wangu muongo wewe.
Uongo wangu. Haya mambo ndo Wazalamu wanaimbaga, kina mama nyanyukeni, chaombea kaja, ndo haya. Haya kilichokuleta. Kasadondoka mtuko. Sema. Kasanguka mtuko. Kuna nini? Hebu tuambie. Nini baba, kuna msiba? Kuna mtu kashadondoka huko? Nini?
Kweli kubwa jalala.
Mbona unakuja kutufuata sisi mpaka baa, unatuacha sisi, utupe nafasi ya sisi kupumua?
Hivi kweli wewe ndugu yangu kunifanya mimi?
Nimefanya nini? Nimefanya nini? Ha?
Wewe mbona kunifanya mimi hivyo kama ndugu yangu kweli unaniacha nyumbani unanifanyia mimi vitu kama hivyo?
Wewe shemeji Gondo, haya mambo unayofanya sio vizuri.
Wewe siongei na wewe. Samahani shemeji, siongei na wewe.
Wewe mambo haya kuongelea nyumbani, sio kuja kuongelea sehemu za starozi.
Kama ungelijua swala kama hayo mambo haya alikuwa tule wote nyumbani. Sio mje kula nyinyi peke yenu starehe namna hii. Mnadhani mimi nitafurahi?
Wewe unajua unavyonitengenezea mimi hivi, wananchi watatazamaji na uchaguzi is around the world. Jesus is coming.
Okay, sawa. Unaweza kumwangalia mtu mwenye njaa vizuri, ukagundua huyu ana njaa, huyu ana njaa, unaweza kumwangalia.
Unaweza ukamwangalia mwingine ukamkuta anajiendekeza.
Kwa hiyo mimi unavyoniona najiendekeza, si ndio?
Wewe unataka nini? Kwa sababu swala la njaa, wewe ungebaki nyumbani, sisi ungalituacha tuendelee na ratiba zetu kama zilivyo. Lakini sasa wewe unaanza kuja unatufatafata, nini maana yako?
Na mimi nina njaa, nimekwambia unaweza kumwangalia mtu mwenye njaa vizuri.
Nikunywe pombe nikutukane? Jamani, mtanisamehe kidogo. Okay. Hii nakunywa napata starter ya kukutukana. Wewe mbwa wewe.
Mimi
Nasema hebu nisikilize tena unielewe.
ninapata mimi mbwa.
Sio sana.
Mimi Bobby, wo, mi wo, wo.
You are not woo.
Wo.
You are not woo.
Haya, niambie mimi mbwa mimi wa Kiswahili au mbwa mimi wa Kizungu? Maana kama wa Kizungu ingekuwa nimenenepa. Mbwa mimi wa design gani?
Acha ikuume. Lakini kiukweli sisi tuache. Wewe unachokitaka kitu gani? Wewe basi kama vipi kula wewe kunywa.
Asante.
Mwache, mwache. Si ana njaa. Mimi hapa nimekula samaki na naisikia hiyo inakukwangua.
Ngoja, ngoja.
Endelea kula.
Kula na kula umelipa?
Wapi? Huku utaonana nao twende.
Wewe mpumbavu nini? Hapo nikidaiwa wakati unajua mimi umeniacha na njaa na sina hela.
Baby. Come on, go.
Mimi leo nitawaganda. Eh? Nitawaganda mimi.
Sisi tuna Wakenya.
Eh. Nakupata wewe huwezi kaniua mimi na njaa wakati mimi ni ndugu yako. Kama ulikuwa mtaki ungenirudisha kijijini. Mambo gani tunafanyana?
Ukifika getini kimbia.
Na yako mkimbie kwa sababu unajua sina njaa.
Kabisa kwamba mtu mmoja mimi hawezi kuniumiza kichwa. Kabisa kabisa. Gondo huwezi kuniumiza mimi kichwa. Gondo
Bado unaendelea kunisema sema. Hujachoka? Hujachoka kunisema sema? Alafu
unanisumbua. Wewe unanifuataje mimi sehemu za baa? Unanifuata baa? Kama wewe unajaa kilichokufanya utufuate baa nini? Kilichokufanya wewe utufuate baa kitu gani? Nakuuliza wewe.
Kinachoniuma zaidi, unajua kabisa mimi nina njaa. Alafu unanitembeza haraka haraka, ina maana unataka mimi nianguke njiani.
Maamuzi yangu mimi ni maamuzi yangu.
Maamuzi yako ulitoka kijijini mimi kuja kunishindisha na njaa.
Kwa sababu ya upuuzi wako ni lazima hivi vitu havishindikani. Kwa hivyo sasa nachotaka nikwambie. Hivi bastola langu iko wapi? Hebu naomba bastola.
Kaka unanikosea adabu.
Hebu basi hebu acha.
Kaka unanikosea adabu sana. Cha kufanya utoke hapa nyumbani uende ukale baki tu gani? Siku zote unafanyaga hivi?
Hawa kuna baa kwa nyuma.
Kama sio choyo wewe ni kitu gani? Unataka kuchukua maamuzi.
Mimi nitakolea karibu na Esther.
Usikalie hicho kitu. Ushamtolea maneno makali. Naomba bastola langu, naomba bastola. Ah, subiri basi. Utapata kesi ya kichwa.
Unajua kaka, mimi nakuheshimu sana. Na tangu nilivyoanza kuishi na wewe haya mambo hayajawahi kutokea hata siku moja.
Ndio leo sasa imetokea.
Lakini ulivyomuingiza hiki kisirani ndio nitafuta mimi maneno yote.
Wewe tena ushike adabu yako, ukiwa unaongea mambo yako mimi sitaki kuingizwa kabisa, umesikia?
Umenielewa? Nikuingize wapi tangu wewe unaanza kupaka wanja kama wiper ya kuza ndio unaleta tabia mbaya za huyu. Huyu alikuwa hivi. Ulikuwa hivi wewe. Mara ngapi ulikuwa unapata chakula unanipa mimi?
Ngoja, mimi sio mwenye maamuzi.
Mimi wakula.
Mimi sio mwenye maamuzi. Wewe, nasema hivi, naomba nyamaza. Naomba nyamaza. Mimi hichi kitu kinanisumbua sana. Huyu sio wa bastola huyu. Huyu ukimpiga na bastola atoboki. Nitafutie gobore. Lile gobore langu mimi limekaa wapi? Manake mimi siwezi nikakaa hivi.
Acha niue.
Ndio utatoka, wewe utatoka.
Haiwezekani ikifika muda wa chakula mnaniwekea mimi kipindi cha mapishi. Mimi nile kipindi cha mapishi.
Nimebadili badala ya gobore. Shika gobegi. Kuna gobore na gobegi.
Sawa, naenda. Lakini sasa kile kipindi cha mapishi mlichokuwa mnaniwekea mimi nile. Na nyinyi mkitumia hicho hicho.
Hai, tutatumiaje wakati sisi wenye nyumba?
Sisi ndio wenye nyumba yangu.
Nenda.
Jamani huyu atanikuwa.
Sasa nilipokuja mkagaili kwa safari yako.
Basi baba huyo.
Safari yako.
Wao. Baba huyo nenda nyumbani eh. Usivunje vitu. Nimekuja kwa simu. Ndio nimesema. Ndio, yaani nataka unielewe hilo swala. Eh? Wewe unadondosha tu unajivunjia vunjia hapa, una akili, una adabu. Nimesema nimekupa hiyo begi uondoke. Wewe mjuaji wa kuzungumza, nataka utoke hapa.
Toka.
Huwezi kukaa kwa unanisakama sakama unasumbua nyumba yangu.
Kabisa tumboni na mimi. Nimesema samani. Ndio umeamua kunifukuza tu ametoka rohoni au unanifukuza sababu ya chakula?
Mimi chakula si cha kwangu. Maamuzi si ya kwangu.
Unanifukuza sababu ya chakula?
Nikufukuze kwa sababu ya nini wewe unataka? Kama uko
Kwa hiyo kwa kifupi unanichukia mimi.
nataka utoke, ndio nishasema.
Unataka niondoke.
Ndio.
Kwa kuna mambo mimi nikiwa niko hapa, wewe unakuwa uyafanyi kwa uhuru kabisa. Si ndio maana yake?
Kitu gani mimi ninachokifanya hapa? Gondo, ningekuwa mganga ningekushusha kitu wewe.
Si ndio?
Mimi Gondo, hebu toka. Naomba utoke sasa. Uko barabarani utakapoishi maisha yako ni wewe kama wewe. Nenda.
Kuna vitu nakubana. Mimi shababa kibao sebule nasikia kama napita panya, lakini najiuliza panya hana vishindo kwa namna ile. Ina maana kuna vitu mnafanya. Usinifukuze nawe. Mimi na jazba nawe.
Mwacha. Nenda baba.
Nimeshoka ondoka.
Ukinifukuza wewe umesikia kitu gani ukumbini hapa?
Vishindo. Vishindo.
Gondo toka.
Sawa. Natoka na mkisikia.
Gondo toka. Hivyo vitu ulivyovisikia, hivyo.
Kaka naenda. Ukisikia nimegongwa na gari usije. Nitajipindisha na mbele ya kuso mimi.
Huyu si ana degedege. Kipindi anakuwa huyu alipataga degedege. Huyu degedege ule limchukua.
Sikiliza bwana, mimi nikwambie bwana. Mimi nimefua mpaka vidole humu vimeota sugu. Nimechoka. Wewe toka asubuhi unanifulisha majinzi, mimi nimechoka. Alafu unanisimamia namna hiyo. Sasa wewe ina tofauti gani na itunyama? Yaani mimi nimekuwa kama watu wa zamani waliokuwa wanaenda kuuzwa huko Marekani, wakatokea Marekani weusi.
Unaonaje mguu na maganda?
Ringo ni ng'onda, mguu unanuka. Hebu kwani Ringo unanifanya hivi? Kwa nini mnanifanyia hivi nyinyi?
Mguu wangu na ng'onda eh?
Unang'onda, yaani hapo kwa mfano mtu anapata bamia.
Nisikilize basi. Wewe usijifanye unaongea ongea sana ujue. Usijifanye wewe unajua huyu. Usinipandishie ujue. Kaka, fua fua.
Sasa unanipigaje Ringo?
Fua.
Ringo mimi nimechoka. I am tired of you. I am tired.
Yes. Bwana usiongee mimi bwana. Mimi sikupendi ujue wewe. Unajua sikupendi ujue. Hapo hujaja kula, hujaja kulala, hapo umekuja kufanya kazi. Fua. Shens. Fua. Sipende masiala masiala.
Sasa mimi sio mfanya kazi. Mimi nitamwambia baba mdogo mambo yenu yote mnaonitenda.
Umeelewa? Umeelewa? Fanya kazi. Fanya kazi.
Mimi nitamwambia baba mdogo mambo yenu yote mnayonitenda.
Fanya kazi. Hii imetakata hii.
Ringo hilo guo sijui ulikuwa umelibebea mkangoni nyeupe alafu unabebea na mkaa juu. Kila nikifua mimi.
Ah basi okota na hiyo pale basi.
Sasa mbona unaweka chini sasa?
Okota basi tupue. Okota basi ufue na hiyo hapo.
Unaweka chini sasa.
Ah, nisikilize ujue. Fua hiyo hapo na hiyo.
Sasa nafua vipi sasa? Au sasa huku nitafua huku nafua huku. Kwa Ringo na kwanza Ringo kuna kitu kimoja lazima ukae ukijue.
Nisikilize basi.
Naomba nikuulize. Hivyo kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Mkubwa. Wewe unanionaje? Mimi nimedumaa, mimi ni mkubwa wako.
Wewe umedumaa lakini si mkubwa na unaona mimi ni kaka yako.
Alafu nisikilize basi kwanza. Baadaye nitafutie kiwembe, nataka nywele zako hizi, nataka niwe na sugulia sugulia mwili. Nywele zako je ngumu ngumu kama katani hivi.
Kwa hiyo nywele zako kwa hiyo zimekuwa stili waya. Unajua wewe Ringo ni mtu mwenye roho mbaya sana. Yaani sura yako ilivyo, la haula Ringo.
Asante sana.
Yaani Ringo unaninawia mimi kwa unanifanya mimi ni beseni.
Wewe si takataka.
Mimi taka.
Ah, wewe taka.
Kwa mnaninyanyasa ya.
Yaani wewe hapa nyumbani kinachotakiwa usikae. Mimi sikupendi. Yaani kikubwa mimi sikupendi. Yaani ungekuwa unanijua. Mimi sikupendi kweli.
Ringo mnajua kwamba mna roho mbaya sana wewe na ndugu yako. Unajua kwamba sasa mimi nafuaje sasa hivi? Sasa hii inahusiana vipi na mimi kufua?
Uame wewe, uende kwa wazazi wako.
Wazazi wangu wepi sasa? Hao wote si ndio wazazi wetu?
Neve Mwangaluka.
Angalau kama hiyo.
Sasa mimi sijajua hasa wewe bwana mkubwa ulichoniitia hapa, ndio nataka nijue, unifafanulie nijue jinsi gani sasa tutaanza taratibu.
Mimi bwana, kikubwa ambacho nimekuitia hapa mdogo wangu.
Sawa sawa kaka.
Unajua wewe bwana, nimejaribu kumchunguza, nimeona kabisa huyu kwanza hafanani na sisi,
Umeliona sasa hilo eh? Sawa sawa. Sawa sawa.
na kwa uwezo wa jicho langu imeonekana kabisa haina haja hata DNA.
Unaona eh?
Yaani macho tu yangu yamepitiliza moja kwa moja, nimegundua kabisa. Kwanza yeye mweupe si weusi.
Kwa nini? Eti jamani. Unajua, ngoja nikwambie jambo moja ndugu yangu. Umeelewa sijui? Unajua tulinde hii mali. Mali ndio kitu cha msingi na cha muhimu sana.
Kweli.
Umeelewa? Kumbuka hata mama yetu alivyotuzaa sisi, mama yetu kipenzi mpendwa. Eh? Amesema kipindi kile tunafanya biashara zetu sisi za vitumbua. Kasema hata kitumbua kimoja kikipotea mmepoteza mali yenu sote jamani.
Yaani unatia shoti nani biashara.
Ehe. Unaona mafua eh? Kwa hiyo tuangalie hili sana sana.
Alafu wewe jinsi unavyomwangalia kwa upande mwingine sasa, two side, unamwona kabisa pia anaweza akawa sio Mtanzania. Yaani kama mgagigikoko, yani kama mkimbizi wa Somalia ambao wanakuja kufanya uharamia, wanateka meli na mitumbwi na maboti.
Ni huyu
Sasa asije akatuteka sisi.
hivyo. Ah, jamaa. Sasa ngoja, kuna jambo moja hapa. Ukute, unajua hata ukimwangalia yeye uchachavi wake
Sio chachavi ulalavi wake.
ulalavi, akiamka anajinyoosha hivi jamani.
Kama pasi.
Nipase vipi?
Nani?
Ana maringo yule.
Kujinyosha.
Kujinyoosha. Ya.
Na hata kama yeye ni ndugu yetu, siku zote hizo alikuwepo yuko wapi?
Unaelewa sio? Alikuwa yuko wapi? Hili nalo ni neno hili.
Mpaka aje hivi kipindi sasa baba ameshafariki, yeye ndo anakuja anasema yeye si ndugu yetu.
Na unaona hata ulalaji wake sio wa kindugu.
Yeye akolomi.
Yeye akolomi.
Sisi tunakoloma.
Sisi wote ndugu tunakoloma tukilala. Yeye mbona akolomi? Sio damu yetu.
Sio damu yetu.
Sio damu yetu kabisa. Nikwambie kitu sasa bwana mkubwa. Kwa nini yeye akilala anatema udenda?
Wewe unatoa udenda?
Hapana.
Na mimi sitoi udenda. Sisi hatutoe udenda, yeye anatoaje udenda?
Kwa nini?
Ndio maana nakwambia yule sio wa kwetu sisi. Yule anajikolabisha yani.
Oh, kuna jambo moja. Jana tulisema tupange tulale kwenye vitanda vya hivi double decker.
Vya boarding.
Yeye alilala kwa juu, sasa mimi nimelala hivi kwa chini. Sasa nikashangaa kumbe yeye kule anatoa hii nini? Haja ndogo. Ehe, wakati anashusha hivi yananiangukia usoni yale matonye matonye, nikauta kuna bonge la mvua.
Kwa hiyo na maana yule bwana ana bwanda.
Ana bwanda.
Ndio maana sometimes unakuta harufu mle ile kile wewe utakuta yana harufu nyingine hivi kama tofali, inanukia kama tofali tofali au ndoo ya plastiki.
Sawa.
Harufu ya nguo.
Wewe twende ukamwangalia hata ulalaji wake, kalala miguu kaikunja hivi.
Yule bwana ila ndo aondoke.
Au sio? Mimi nakutegemea wewe.
Yaani watu mfanyie tu mikakati aondoke. Na wewe unajua kama gaidi.
Kwa kuniongelesha kwa nyuma ni vibaya, mama amesema ulisi.
Sasa mimi yaani ndo kama hivyo, yani sisi mpaka sasa hivi tumechoka kwa sababu vitu anavyovifanya havistahili. Anatupatia aibu sisi hapa mtaani.
Kwa nini afanye mambo kama hayo?
Ni upumbavu, ujinga kabisa.
Sisi tunapata muonekano gani hapa jamani? Eh? Wewe kuleta wanawake kweli kwenye nyumba ya familia wewe? Jamani.
Hiyo dharau. Ba mdogo, una habari kama sasa hivi mwanao anauza siso?
Nani?
Kipupwe.
Kipupwe.
Umesikia nani baba mdogo? Nikwambie jambo moja labda. Wewe si unajua kama alivunjikaga mguu huyu?
Kwani bado unaumwa?
Chuma kipo hapo.
Hajatoa chuma huyu.
Ha?
Chuma hicho hajatoa kwenye mguu.
Pole sana.
Kipo hiki hapa chuma cha leo.
Hajatoa chuma hicho, mguu kina chuma bado.
Ah.
Sasa Kipupwe anachotaka kukifanya anataka kuiba hichi chuma cha kwenye mguu akauze.
Achukue chuma cha mwenzie.
Akauze scraper.
Nimemkuta usiku kabisa mimi kashika mshumaa pamoja na unauma. Anataka kuja kukingoa.
Kumbe kabadilika wewe.
Na wewe usifiche. Kuwa jasiri, usifiche, sema wanawake.
Na swala lingine bado ba mdogo anaingiza sana wanawake yule mtu.
Analeta hapa.
Yaani kama kafungwa mota anachemka kinoma. Kila siku lazima aingize wanawake. Alafu anatuibia bia hela vyetu, wakati mwingine anaenda kukaa kwenye mabao huko na wanawake, anakunywa nao, ananywesha kutumia hela zetu hizo hizo ambazo anatuibia sisi. Wanawake wanamlilia mpaka anajenga mafuriko kwenye baa za watu, watu wanakunja suruali hivi. Kipupwe kipupwe, kuna baa nyingine sasa hivi hawamtaki.
Kweli?
Machozi.
Machozi hayo yanapotengeneza mafuriko.
Umesikia? Sasa hivi mpaka vocha sasa anaiba kwenye maduka yetu ya simu haya ya vocha.
Anaenda na kwapua.
Sio kukwapua, akienda pale anachukua simu hivi anaziingiza vocha bila kukwangua.
Kumbe ana
Kweli jamani?
kajuaje huyu?
Kalama hizo.
Kama za
Mungu Baba sasa huyu. Hey.
Yaani sasa nikwambie bwana baba mdogo, yaani watu jinsi wanavyolalamika hapa mtaani kiasi kwamba mpaka mjumbe amekuja.
mjumbe kaja.
Kaja mjumbe.
Kaja mjumbe. Mjumbe amekuja hapa akaanza kuzunguka naye, tukajua labda anamkanya huyo. Baada ya muda hao wameingia chumbani. Baada ya muda mara tu huyo kaenda na mjumbe katoka na kanga kaenda chooni kuoga.
Mjumbe alikuja kushtaki. Mjumbe alikuja
Hawajaja kula mishikaki, mimi ni shahidi, nimeona hawajala mishikaki.
sio kula mishikaki, yani walikuja kushitaki manani anayofanya Kipupwe, makosa yake na matatizo kushitaki.
Hebu tusikilizane. Kipupwe mimi ndo nilomleta hapo.
Na
Na mimi ndo naweza nikamuondoa.
Hapa.
Umeshanielewa? Yote hayo tunaweza tukakaa tukazungumza akaishi. Lakini hili swala la kuchukua wanawake kuwaleta hapa, hili swala niachieni mimi, nitajua nitafanya, ila ataondoka.
Baya sana.
Hilo kubwa sana, aondoke tu.
Haya.
Aende.
Hili linaweza likamuondosha kweli.
Yaani hata kama tukikosa tiketi apande hata gari la nyanya. Tumtafutie fuso linaloenda kwao aende.
Ana mawazo sana huyo.
Na
Many point aloongea.
sasa kwa hiyo sasa tuna inakuwaje, mjapika ndani?
Hapo kuna kipolo tu cha jana.
Wewe zamu yake kusonga ugali bwana. Kipolo ugali, angesonga ugali tu.
Kiporo gani?
Kipolo cha ubwabwa.
Baba.
Na kisambu.
Hebu ngoja mimi nimshughulikie. Kiporo.
Alafu baba mdogo. Baba mdogo na anaondoka. Anatuambiaga eti kaigizeni movie ya Loa.
Nani?
Kipupwe. Movie ya Loa ataigiza. Pandika kingine.
Wewe bwana.
Umekuuzi nini?
Kipolo cha kwangu.
Ha? Kwa ndio maana wako wanasema mimi nikasonge ugali.
Mimi nakuelesha kabisa, songa ugali kipolo cha kwangu mimi.
Wewe, mimi mwanamke wewe mwenyewe ungesonga tu ugali, ungemsongea babako mdogo. Tatizo nini? Wewe vipi?
Jeuri wewe, ndio maana mama, jeuri wewe.
Hapo wewe jiangalie. Tangu dingi yapi tunaona sasa hivi hamna kukutetea, nitakubutua.
Nini? Njoo ndani.
Nini?
Njoo ndani.
Sije. Napita mlango wa nyuma.
Sawa nilipokung'ata wewe kwenye shingo.
Na ndo nachokitegemea kung'ataa.
Dadi.
Umenielewa lakini
Mimi nimekuelewa lakini kama sikuelewi bado. Sababu ya mambo uliyozungumza hakuna hata moja mimi la ukweli dadi.
nisikilize vizuri. Unajua mimi ndo nakujua wewe kiudaga ubaga. Umeshanaelewa? Hao unaoishi nao sio kwamba eti wanakujua. Kwanza walishakukataa.
Kweli dadi.
Mimi nimekaza, unajua bwana kwamba bwana huyu historia yake 1 2 3. Umeona? Mpaka leo unaishi na wenzio. Lakini michongo unaotaka kuleta wewe sio. Umeelewa vizuri?
Ndio dadi.
Alafu mimi unavyoniona mimi ndo mtetezi kwako, unajua?
Kweli kabisa ba mdogo, wewe ndo mtetezi wangu na wewe ndo unanisababishia mimi mpaka naishi katika hii nyumba. Ila wenzangu hawanipendi mimi dadi.
Walishakukataa.
Ndio dadi.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi ndo nakujua wewe kiundani, unajua. Wewe una baba au una mama?
Sawa sawa dadi.
Umesoma vizuri.
Sawa sawa dadi.
Sasa ukitaka kuleta pigo, unazotaka kuleta wewe kuchukua mademu kuingiza humo ndani. Mwisho wa siku mimi mwenyewe nitakuja kukukataa. Utakuja kuniona mimi sini
Snitch.
Kwa nini unione mimi snitch wakati jambo la kukaa mimi kukuelekeza wewe?
Labda ujue tu kwa kitu kimoja ba mdogo kwamba mimi hawa wananionea kwa sababu mimi ni yatima. Uyatima wangu mimi kwao ndo ananionea mimi. Lakini mimi sifanyi kitu chochote na mimi ni mtu safi katika hii familia dadi.
Nisikilize vizuri. Sio kwamba eti wewe kwa yatima au kwa namna gani vipi ndo watu wa kunyanyasa, unaona bwana.
Nakusikiliza dadi.
Cha msingi ndio uende sana wenzio. Hii sio guest, hii nyumba ya heshima.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Umepata demu wako huko, sio hapa. Tokea mimi ni wajua na watoto huyu Tini. Sijawahi kumuona Tini analeta demu.
Humu ndani.
Sijawahi kuona wale wenzio analeta mademu ingaje nao mapunguani hamna kitu. Siku nakuja hapa nakuja kukuta oh ana demu ndani. Naanza kumtibua huyo demu afu nakuja kwako. Unanielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa dadi. Mimi naonewa tu katika hii nyumba. Wewe iangalie hii sura kweli. Sura hii inaweza ikaleta mwanamke katika nyumba hii, sura hii kweli? Sura hii jamani, kweli jamani.
Wewe sio ulijali.
Lijali.
Sasa ulijali wako ufanyie huko, sio hapa. Unaelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Ulijali wako nje, sio huko ndani. Siku nikija nimesikia sio umeleta sugar mami, naanza kupiga mabuti ya sugar mami na kuja na kukutua naye mwenyewe.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa japo wananisingizia wenzangu, wananisingizia sijafanya kabisa hilo tukio.
Mimi siongei sana. Siku nakuja hapa naambiwa una demu ndani. Utanijua mimi nani.
Wenzangu mimi hawanipendi. Mimi nakwambia kabisa wenzangu mimi hawanipendi na inavyoonyesha ipo siku mimi watakuja kuniwekea sumu katika maziwa.
Mimi siongei.
Wataniua hawa, wataniwekea sumu mimi katika maziwa, nitakufa mimi nifilie mbali. Mola, Mola Baba, nisaidie mimi mja wako saa ya kuishi na kufa kwangu. Amin.
Wewe njoo tu hapa nje kwanza.
Mbona sikuelewi kaka?
Utanielewa tu kila kitu taratibu.
Mbona begi langu unatoa nje na kuna matope namna hii?
Shika begi kwanza.
Niambie kwanza nishike begi unalitoaje nje na kuna matope na mvua inanyesha na radi na mafuriko?
Utanielewa tu. Baada ya kushika hili begi ndo nitaanza kuzungumza na wewe.
Don't tell me.
I tell you next. Shika. Sije nikakula makofi bure. Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi na ndugu yangu tumepima vipimo vya DNA vya kwetu sisi. Tumegundua kabisa wewe sio mmoja katika familia yetu. Ila wewe ni stowaway of family.
Yaani mimi sio mmoja katika familia hii.
Ndiyo.
Yaani mimi sihusiki na hii nyumba ya marehemu baba.
Sio baba amefariki. Baba yetu sisi ndo amefariki. Kwa sisi tulichokiona, wewe ufanani na sisi kwa kitu chochote kile. Ila unataka kujifananisha na sisi kwa vitambi, lakini wewe mweupe, alafu wewe tumegundua ni mkojani.
Jamani, yaani mimi nafanana na nyinyi vitambi, huoni hata kitovu kilivyo changu ni cha duara.
Nakwambia vinafananiaje? Kitambi changu hiki havifanani.
Vina
Kama una kifosi kitambi kikubwa vionekane sawa sawa cha kwangu mimi na cha Ringo na cha kwako. Lakini rangi yako nyeupe unaonekana kabisa kama wewe ni mkojani.
sio mkojani bwana, mimi mamangu ni mtu wa Tanga. Kwetu ni Tanga sisi, baba tumechangia baba. Kwa unanifukuza na mvua.
Mama yako ni maskini. Wewe anachokifanya na kwa sababu hapa si dingi yetu kafariki, amekuja kukubatiza eti nenda pale yule alokufa baba yako, mnataka urithi nguvu, kwa sababu mahakamani imepitisha sheria, hata mtoto kiwa wa nje lazima nao upate mali. Sasa hapa mali no way out.
Kwa hiyo mmeamua kunifukuza kabisa.
Wewe hapa ndani ondoka.
Hivyo kwa mfano wewe, mimi hapa ningekuja na utajiri wangu, ningekuwa ni tajiri, nimewafuata ndugu zangu, mgenikataa nyinyi, ningekuja hapa nimepaki Audi, Lexus
Nani sasa nani atakushobokea? Baba atapaki audio, atapaki audi paki hadi udi.
na Abudi.
Na abudi juu na hakuna hata mtu atakushobokea hata uwe nani.
Kwa hiyo mnanifukuza mimi.
Tunakufukuza baba, we nenda.
La haula, la haula. Ah!
Unakuja unanenepa nenepa bure tu hapo.
Mimi niliwaona toka mwanzo nyinyi mna majungu.
Majungu ya nini? Majungu yako mangapi? Jungu liko moja tu mwamba tunapikiaga pilau siku ya sikukuu.
Mimi naondoka, mimi naondoka.
Nenda.
Lakini ipo siku mtakuja mtanikumbuka one day, yes.
Tafuta nyumba nyingine sasa, ukasema na wewe ulikuwa upo katika ulisi.
Waona nifukuza.
Nimeshakufukuza.
Nikirudi
Hawezi kurudi.
wenyewe. Wenyewe.
Karibu nani?
Hai, na maana sauti pia hata kuniona pia unioni.
Haya, hamna mdogo wangu, karibu za siku.
Asante dada, asante dada.
Mbona umepotea hivyo mdogo wangu?
Mimi dada, sikiliza nikwambie, nyinyi sio kunifanyia hivyo mnavyonifanyia mimi.
Hata unalia nini?
Mimi nalia Ringo na mwenzake Tini wananifukuza mimi katika nyumba ya marehemu baba. Mimi nimetoka huko nimekuja nyumbani kwetu Ringo wamenifukuza mimi, wamenifukuza. Wamepanga mikakati, wamenifukuza kabisa. Nikaona kimbilio langu mimi ni kwako wewe. Nimekuja hapa dada, naomba unisaidie. Mimi nanyanyaswa, nanyanyasika, naonewa, naonewa kabisa. Kabisa kabisa, naonewa.
Yaani mimi hapa nilipo akili yangu shanitia mafuta ya taa Kipupwe.
Nimekutia mafuta taa.
Ndio.
Kwa hiyo ushawakwa
Sio nishawaka, nimewaka tayari, niwake mara ngapi?
kivipi? Sasa nafikiria mvua kama hivi inavyoonyesha, mimi natanga tanga na njia natanga, mimi natanga jama.
Tatizo sio hilo Kipupwe. Sio kama mimi sitaki kukupokea, tatizo ni mume wangu.
Kivipi yani?
Mimi tatizo mume wangu mchoyo.
Ah? Sasa kama mume wako mchoyo dada, wewe si ndio unapika? Kwani anapika yeye? Eh? Wewe yeye akienda zake kazini, unanipikia chakula unaniwekea katika poti, inakuwa self container, self defense.
Yaani mimi simaanishi hivyo. Yaani mimi simaanishi hivyo.
Eh. Unamaanisha vipi?
Nachokimaanisha mimi, namaanisha ni wewe mume wangu huwezi kuwezana naye hata kidogo.
Kisa kwa nini?
Kwa sababu mume wangu mchoyo, na hapa hata sijui hata itakuwaje hata akirudi.
Sasa jamani, kweli namna hii mvua hii mimi natanga tanga na njia natanga, na sisi tumeumbwa kwa udongo na hii ni mvua. Nini kinatokea baadaye? Nipo kwenye mvua mimi.
Mimi sikufukuzi, lakini acha mimi nikupokee, lakini mimi sijui yani hata akirudi hata sijui hata itakuwaje.
Ah, sasa na wewe dada, na wewe si unipoke. Mbona nawe unataka kuwa na roho mbaya dada eh? Jamani, feti feti. Ni huyo huyo Fatuma. Japokuwa jina la zamani ulikuwa unaitwa Nyakawambwa. Eh, Fatuma, nipokee basi.
Inabidi kupokea, lakini mimi sijui hata akija mume wangu itakuwaje.
Nipokee basi na wewe bwana. Wewe una hata vigelegele hamna jamani na wewe.
Vigelegele nini wakati unaniletea mzigo bwana?
Una hata hamna mimi ujisikii hamu?
Na hamu hiyo.
Mimi nimetoka kwa najisikia hamu hamu.
Mipango, tunaongelea mipango mingi.
Hiyo miji.
Sijui unanielewa?
Na miji ndio inakuwa hiyo kimbiji.
Ehe, Kawe popote pametanuka, sehemu zimetanuka, mifereji unayoiona, mitaro, yote ni mipango miji.
Kawe. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Sasa je, mipango miji kwa upande wako wewe shemeji, wewe umekuja kwangu, mipango miji ikoje?
Na
Wewe una nini kimekuleta kwangu kwanza?
Aha, labda kikubwa mimi kilichosababisha mpaka nikaja kwenu shemeji ni ukarimu wenu. Ni muda mrefu mimi sijaja kwenye familia yenu, nikasema hii ni sehemu pekee ya mimi kuja kuwasalimia. Na chengine labda mimi nikwambie ambacho kilichosababisha mimi mpaka nikaja kwa dada yangu. Mimi wale Tini na Ringo ni ndugu zangu kabisa, baba mmoja. Lakini mimi nimetoka huko nilipotoka, nimeenda katika ile nyumba aliyoiacha mzee. Wale mabwana hawataki hata kidogo kuniona mimi. Ndio maana nikatoka kule nikaja kwako shemeji of you.
Wamekufukuza.
Wamenifukuza, hawataki hata kuniona. Kwa hiyo nikasema mimi nije kwa shemeji yangu of you, wewe ndio kimbilio pekee, wewe ndio msaada kwangu mimi.
Basi basi, pole.
Yaani ukisema pole unanikumbusha majonzi. Naweza nikalia mimi, nitalia.
Kwa hiyo sasa wewe, pole sana bwana, pole sana bwana shemeji.
Ukisema pole mimi unanikumbusha msiba, yani hapo unanitia mimi majonzi.
Pole baba huyo, basi Basi baba, basi baba. Baba huyo, kikubwa ambacho ninaweza labda nikakwambia ni kwamba unajua kuna kauli moja ile ambayo inatumikaga kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Sijui labda unaitafsiri vipi kwa umekuja na chochote kile ambacho wenyeji wako tutakaa kidogo
Labda kikubwa nilichokuja kwa wenyeji wangu kwamba ni taaluma. Kwa sababu mimi najiamini ninapoenda sehemu yote nina taaluma.
No.
Mimi nina taaluma.
Ipi hiyo?
Labda kama vile kuoshaosha vyombo, kupika, kufagia, halikadhalika na kazi pale nyumbani za kufuafua na vitu vingine.
Okay.
Yani ni clearing and forwarding.
Kwa hiyo kwa staili hiyo sasa shemeji hapa pata kushinda.
Yani kwa maana hiyo shemeji umeshanichoka unanifukuza.
Mimi sikufukuzi. Isipokuwa nimesema pata kushinda kwa sababu huna ulichokuja nacho.
Asubuhi.
Wewe vipi?
Vipi?
Mbona unavaa kanga namna hii?
Kanga, anaenda kuoga bwana shemeji. Naenda kuoga bwana.
Ndani atajulikana mume nani, atajulikana mke nani, atajulikana shemeji nani, atajulikana sio shemeji nani. Tabia gani? Mbona tunaingiliana majukumu? Mimi nivae kanga, wewe uvae kanga, tuwe na sharubu wote. Kambale sie. Kwa nini unavaa dada yako? Bali huyu lazima aondoke huyu. Au anawatimua kabisa. Na ataikuta. Wewe Kipupwe, Kipupwe, njoo.
Mbona nita kwa kweli hivyo shemeji?
Hivi umekuja kukaa ndani kwangu kwa ajili ya kuomba udhamini kwamba hapa ni TBS au umekuja kuomba wizi au uzazi wa mpango?
Kivipi? Uzazi wa mpango unahusiana nini mimi na wewe? Yaani tunazungumzaje mambo ya uzazi wa mpango baina ya mimi na wewe?
Mimi ninatoka hapa naenda zangu ofisini, nafika kule, kabla ya ofisini nafika njiani tu kondakta ananitolea maneno machafu, kumbe hela sina, pochi yangu mimi sioni. Wewe kilichokuleta hapa ni wizi. Humu ndani tunakaa watu wawili, tunakaa watu wawili.
Mimi nimekuibia mimi? Ndiyo, ndo mimi nimekuibia.
Kwanza wewe una ngilimaji wewe.
Ndiyo, mimi nina ngili maji na hata kijijini sasa hivi wanalalamika kuondoka kwangu mimi maji yamekuwa ya shida. Kwa sababu asubuhi nilikuwa nikikaa na vaa msuli wanachota.
Sasa hebu jisati.
Sikuelewi shemeji.
Jisati, pochi yangu iko wapi? Pochi. Pochi yangu iko wapi?
Pochi? Ndiyo pochi.
Nini?
Ni pochi.
Ya nani?
Si ni ya kwako hii.
Pochi ya nani?
Sijui sasa.
Nimemkuta nayo nani?
Ni mimi.
Ninachokuomba kuanzia hivi sasa, naomba nikirudi nisikukute.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta sababu bwana shemeji.
Nimekukuta na kidhibiti.
Shemeji, mbona una roho ngumu namna hiyo? Kweli nimekubali kusafiri, asafiri Mpemba, akisafiri Mzaramo anaenda Ngomani. Mimi leo hii nafukuzwa. Nafukuzwa kwa dada yangu mimi. Mungu, Mungu Baba, wewe Baba unaona mja wako. Wananionea.
Unashangaa nini? Hujui cha kufanya?
Nifanye nini?
Yaani wewe muda wote umekaa tu hapa, mimi nipo ndani nikajua labda haupo. Yaani hujui ufanye nini sasa hivi? Mimi sijaoga mpaka sasa hivi sijaa. Sasa inakuwaje?
Sasa we dada, kama ujala unataka nikufanyie kitu gani? Labda mimi nitoe hela nikakununulie chakula au mimi niende nikanunue chakula. Nashindwa kukuelewa. Hebu
Wewe hujui cha kufanya? Kicho kutoka kwa nakwambia hapa ni nini?
Huko sio kaja kwambia mimi ni nani?
Mbona makubwa? Bosi wangu nani?
Wafanyakazi wa siku hizi majeuli.
Nani mfanya kazi?
Sasa kumbe kimekuweka hapa nini? Kwenu hapa.
Alokuambia mimi mfanya kazi nani?
Wewe umjui bosi wako? Wewe umjui bosi wako alokuweka hapa, umjui wewe?
Bosi wangu mimi ni Mungu tu. Yaani ukiniambia bosi mwingine hakuna. Kwa sababu mimi naishi kiofisi ya simu. Basi ofisi yangu simu. Sina bosi.
Wafanyakazi wa siku hizi majeuli. Sasa wewe umjui bosi wako?
Simjui.
Nimuite aje hapa likushuke kama sasa hivi usijifanye umjui bosi wako, nimuite sasa ili likushuke hapo sasa hivi.
Ah, muite bosi wako. Eti bosi wako huyo bosi wangu muite.
Subiri. Baby! Ringo!
Hello.
Anakuja.
Ah, my sweetie, sweetie, my baby oh. Na unabadilisha mawazo kidogo. Vipi bwana? Niambie my baby.
Mimi namshangaa huyu mfanyakazi wako. Mimi sijaoga mpaka sasa hivi, sijala.
Sogea huko.
Mimi sasa sijui anawaza nini mpaka sasa hivi.
Hujaoga?
Mimi sijaoga mpaka sasa hivi. Namwambia afu mjeuri kama nini? Sijui wafanyakazi wengine mnatoa wapi.
Eh.
Mimi nani yako?
Ah, sasa vitu vingine sitaongea bwana baadaye.
Maana huyo msichana unajua ananiwakia tu hapa. Oh, sio huja nani, hujaniwekea maji, sijui mimi sijala, wewe mfanya kazi, sijui mimi nani yako?
Wewe uliniambia mfanyakazi wako?
Mfanyakazi? Gani?
Nakuuliza. Mimi nani yako? Umeona zao. Sema ukweli, mimi nani yako?
Tutulie basi, vitu vingine sitakwambia tutaongea.
Ringo, Ringo.
Eh?
Wewe uliniambia unani?
Huyu. Sasa vitu vingine kwamba tutafahamishana, yani eh?
Sikia, Ringo.
Mimi huyu dada.
Wewe dada. Wewe umekuja hapo na nakiwa sawa fresh, lakini ukaa ukijua kwamba mimi ni kaka mkubwa na huyu ni mdogo wangu, na katika ya nyumba wa ulisi mimi ndo na mirathi yote na mimi ndo nimesainishwa. Kwa hiyo huyu nina haki ya kumfukuza time yoyote.
Ringo, wewe Ringo. Unaniambia kama unaniambia wewe nani kumbe wewe ni kakako. Kwa nini unaniambia mfanyakazi wako tu ni kakako? Kwa nini unafanya?
Ngoja nikwambie jambo moja mpenzi wangu, kwa sababu mimi nilivyokuwa mdogo watu walikuwa wanasema mapenzi ni uongo. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo nimenakili, nikaona bora nikongopee.
Kwa hiyo umedhamiria mimi kunidanganya, si ndio?
So sina nia hiyo. Tusameane kwa sababu mapenzi ni kama siasa. Usipoongea uongo huwezi kupata kula.
Alafu nilikwambia dogo,
Mimi ndio tuongea baadaye, tuongea baadaye.
sikia nikwambia kitu kimoja. Tangu mara ya kwanza nilikwambia ukitafuta msichana tafuta msichana mrefu kidogo aliyokuzidi kidogo. Sasa unatafuta msichana mfupi, wote mna akili moja. Wewe kiazi ubeti.
Sasa mimi kwa unanizalisha.
Ringo, wewe Ringo, mambo gani haya? Ringo, unaona dharau hizo? Unaona dharau hizo? Kwa hiyo umedhamiria mimi nidhalilike, si ndio?
Hapana.
Sasa mambo gani hayo? Mimi kiazi.
Tusameane. Hapana, basi wewe naniliu mbatata. Tuachane na wewe, tukae tu tumheshimu Mungu. Vitu vingi si vya kupita tu.
Mwambie aondoke.
Ataondoka vipi?
Mwambie aondoke.
Kwa hiyo mimi unaona sasa ananifukuza.
Kwa nini unanipiga?
Aondoke.
Oya.
Mwambie aondoke.
Kigoda hicho nenda.
Mimi
Sio mapenzi ni kama siasa.
Wewe anakupasua.
Usipoongea uongo hautoeleweka. No, kwa hiyo
Ringo nakwambia kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi Ringo usinijue. Tena usiniguse.
Usiwe mzembe.
mbona unanipiga
Kuanzia
Mfukuze, mfukuze.
sasa? Mimi
Ringo. Hapa mimi ninapotoka hapa.
usifanye hivyo we. Usifanye hivyo.
Kaombe msamaha beti lako mbele. Nenda kaombe beti lako msamaha mbele.
Shamkosi.
Bwege.
Shamkosi.
Na wale wako rudie tena masuala ajabu ajabu. Sasa tafuta mwingine hapo, njoo useme kwamba huyu hapa mfanyakazi mkata mkaa. Alafu uone nitakachokufanya.
Sham.
Boya. Nitakutia sindano ya tumbo. Alafu kwenye sindano hiyo hapo kwenye ile tundu la sindano natoa utumbo.
Ningejua
Wewe huwezi kunizarau kiboya.
Hebu tulia, nini sasa?
Huyu ananizingua.
Tulia. Afu msitaki kunipelekesha mimi kama mtoto mwenzenu, sawa bwana?
Yaani siku utakuja kuamka unajikuta maiti.
bwana, usinionyeshe kidole.
Ndio nakwambia kabisa, yaani utaamka tu unajikuta maiti.
Subiri kwanza, usinionyeshe kidole ujue. Umesikia?
Muonyeshe kidole, kuonyesha kidole.
Kwanza wewe mama alikuwa hakupendi wewe.
Wewe kwanza ndio kwa upendo na dingi.
Umesikia wewe? Nini?
Wewe dingi alikuwa akupendi, dingi alikuwa ananipenda mimi. Si unaona dingi shababi mwenyewe shababi.
Ndio nakwambiaje? Nini?
Ndio nakuchana.
Wewe sikiza nikwambie. Mimi leo kama mwanamke nishamwambia wewe fanya kazi, wewe fanya kazi.
Oya nini?
Mfanya kazi wote nipate mimi mfanya kazi unajua dharau.
Nini? Eh.
Unaongea sana unapiga piga makelele nini?
Ba mdogo.
Kaa pale, hebu inuka kaa pale.
Sogea huko.
Nini?
Kaa hapo hapo.
Kwa nini mnataka nini? Tatizo liko wapi?
Mtu mama alikuwa ampendi.
Bali. Yaani mnaonekana roho zenu mbaya kinoma yani. Yaani nyumba tu inakuja na watoa roho. Mmesema Kipupwe mkorofi, mmemfukuza kaondoka.
Leo hii mmebaki wenyewe bado mnagombana. Jisikia roho mbaya ndo hiyo. Sio mmelisi kwa nani? Kakangu mimi alikuwa hana roho kama hiyo. Tatizo nini? Basi bora nyumba iuzwe.
Na bora iwe hivyo hivyo.
Bora, kama hivyo bora.
Na iuzwe tu.
Barida.
Au ndio na iuzwe.
Kwa mmekubaliana nyumba iuzwe.
Iuzwe.
Bora iwe hivyo.
Basi bora nyumba iuzwe. Sitaki kusikia kelele.
Fresh.
Kila mtu kivyake.
Na hata siku moja nisikuone unakanyaga kwangu. Baba mdogo njoo masaa 24.
Mnanielewa vizuri?
Haina shida.
Nauza nyumba, sitaki hata dawa, sitaki mtu anipe hela. Mimi nina maisha yangu. Mnanielewa vizuri?
Haina shida.
Roho mbaya sana.
Yake na usikanyaga hata siku moja nyumbani kwangu.
Wewe mimi naenda hela yangu yote naenda kupanga guest na kaa guest na usije kunitembelea guest.
Kaa geti, mimi naekeza baa zote na usiku saa baa moja.
Usinizingue.
Ndio nako
Nani kaba? Nini?
Kanikaba.
Mimi nani? Kwani mkaba mkaba mwenzio?
Kanikaba.
Kwani mkaba mwenzio?
Mimi nakuonea tu kwa sababu nimezaliwa jiti.
Nyumba inauzwa, nyumba iuzwe.
Kwa sababu inauzwa.
Iuzwe. Ndani yote.
Kwa sababu mama kanizaa jiti ndio unanionea hivi. Mama alikuwa nipigi.
Mmeshakubaliana nyumba inauzwa, wataka nini?
Mimi hapa shuleni niko na pale nyekundu kwenye shati. Kwa nilikuwa sipigwi na mwalimu.
Kwa hiyo
Asante.
bora nina roho mbaya yenyewe kwa wenyewe. Nina roho mbaya.
Eti. Vipi?
Sasa za kazi. Mbona leo mapema?
Unajua lile neno linatamkwaga uchulo. Unajua uchulo?
Unajua?
Kama mtoto akilia asubuhi basi jioni au kesho yake mtu anakufa. Kilichotokea ni kwamba sinaga hata siku moja mimi mazoea ya kwendaga ofisini na nguo nyeusi. Nimevaa leo, nimekutana na kiza.
Kiza?
Sio kiza cha usiku.
Mbona hivyo?
Nimefukuzwa kazi.
Nini?
Nimefukuzwa kazi na sehemu yenyewe hii hapa hii wameshaniambia hiyo nyumba nako uame kwa sababu hii si nyumba ya ofisi. Ndio maana wametoa muda mimi nipate kuhama. Kwa hiyo natakiwa kuhama. Na hii nyumba mimi si unajua sio ya kwangu. Ila tu nilitafuta trick zile mke wangu mpaka niwe na wewe na tufunge ndoa. Lakini nyumba mimi sio yangu.
Mboto, kwa nini kuniambia ukweli tu? Ungeniambia ukweli tu. Mungu wangu, nimeathirika mimi. Kwa nini usingeniambia toka mapema?
Njoo ndani. Kutimuliwa nimetimuliwa leo. Kwani kutimuliwa si kama kifo tu? Kutimuliwa mtu unaandaliwa. Kule sio kama harusi.
Kwa nini utumie wewe, sikiza kwambia. Kwa nini utumie uongo wa kuniambia kwamba hapa hii nyumba ni yako? Hebu niambie Mboto. Niambie mimi tutakwenda wapi?
Tutakapokwenda sisi, mbona kwa hela ya karibuni hapa kuingia guest? Tuna uwezo wa kulipia guest kwa muda kidogo. Kuna vyumba vipo huko. Kuna watu hivi wanavijua jua, kuna vijirojiroji vipo karibuni hapa. Na loji ile bei zao kali. Zipo kuna guest mpaka 3000, 2500.
Hebu niambie mvua hizi. Alafu tunakaa wapi vitu jamani Mboto wewe?
Basi hebu ingia kwa njoo, njoo, njoo ndani. Njoo ndani. Mimi mwenyewe nakulia hivi. Njoo.
Tunaelewana vizuri?
Nimeshakuelewa vizuri sana.
Hayo ndo maisha yenu mliochagua, na mimi sikutaka kumpinga hata mtu huyo. Kwa hiyo mnaporudi kwangu mimi mniambie tu, oh, ba mdogo tumetapeliwa. Hayo mimi hainihusu. Hayo maisha yenu na mmechagua wenyewe. Mmekubali nyumba iuzwe, nyumba imeuzwa. Sasa mkiniambia mmetapeliwa, mimi hiyo sitaki kusikia. Sawa?
Yaani sisi hapa yani kiukweli tulikuwa tunataka tukupe hela. Ila sasa yule jamaa baada ya kwenda kuuza ile nyumba akasemaje, hizi hela mkiwa nazo nyinyi zitalogezewa. Kwa zipelekeni kwa mganga ili zisomewe. Tukazipeleka kwa mganga zikaambia pale zilale, alafu kesho asubuhi tuzifuate. Lakini kesho yake asubuhi tulivyoenda tumekuta manyoya. Hamna hela eh.
Kugombana kwenu msije mkapiga mahesabu eti oh, tunaenda kwa ba mdogo kukaa nyumbani kwake, hilo hapa haiwezekani. Mmechagua maisha yenu, mmeona Kipupwe yafai, mmemfukuza mtoto wake. Sasa hivi mwenzenu na maisha yake.
Sasa angalia mwenzenu alipokuwa na roho mbaya. Akasema kabisa, ba mdogo, namba ya simu hii, ukiona ndugu zangu wagee, ila kukaa kwangu mimi hiyo futa.
Naomba tusaidie. Naomba tusaidie namba zake.
Toa simu.
Naomba baba mdogo tusaidie.
Andika 0 714 80 64.
0.
Kwa maana hiyo, kama nilivyowaambia ndugu zangu, jisikieni kuwa free. Hapa ni kwenu. Umenisikia? Hapa ni kwenu, karibuni sana. Tugange yajayo, japo hayo yaliyopita mlininyanyasa sana katika nyumba ya mzee, lakini bado mna nafasi ya kuwa karibu na mimi. Mimi ni familia yenu, bado sisi ni kitu kimoja, sawa? Wakati mnakuja nikasema kweli shida si kitu kizuri. Mmezeeka sasa, mmekuwa watu wazima. Nikasema hivi ni vibabu gani vinavyoingia humu ndani? Nikaanza kuwafananisha sasa, ni wewe kuviona wapi? Nikawaangalia nikasema ah, kumbe ni ndugu zangu. Lakini end of the day kwamba maisha yako pale pale na bado tuna struggle katika maisha. Kwa hiyo ipo siku tutakutana sehemu moja, na hii hapa tumekutana tena. Kwani free my boy, my boy, my boy. Chekeni, chekeni. Yeah. Nataka nikiwaona hapa muwe katika hali ya amani. Hapa ni freedom. Hapa ni ukombozi. Mpo huru, nyumba ni yangu. Haya ni maisha yangu mimi mwenyewe, sikulisi kwa mtu yoyote. Kwa maana hiyo haya hayawezi kuwa na makelele. Mtaishi vizuri, mtakula milo yote mitatu kuanzia asubuhi, mtakuwa mnapiga breakfast, mtakuwa mnapiga lunch time, mtakuwa mnapiga na amplifier.
Sasa sisi bwana bro mkubwa bwana, sisi tumekusamehe.
So mmenisamehe, mimi nimewasamehe nyinyi.
Tumekusamehe baba.
Tumesameana.
Yeah, mlikuwa mnajisikia kula nini leo? Kwanza kabla ya chakula mnataka mnywe kinywaji gani? Mnachokitaka afya zenu zirudi, yani hayo mashavu hayo ya bwebwe hivi yawe ya kudevela devela kwa chini.
Juisi siku nyingi.
Chochote ambacho tuchagulie tu.
Chochote.
Basi hapa mtapika wenyewe, mtakuwa mnajipikia wenyewe, mnavaa ile apron kama anavalishwaga mtoto mdogo ambaye hapa ina rangi nyeupe. Yaani wenyewe mtajichagua kwamba vitu vyote vipo katika friji, kuna kuku, kuna bata, kuna goti, kuna mbuzi, kuna ng'ombe.
Sote nani juisi ya soda.
Basi juisi ya soda.
Hiyo hiyo.
Yeah, be free, be free, changamkeni.
Oh, all right, right.
Yeah. Hapa ni kwa ndugu yenu bwana, hii yote ni my house. Yani ni big house.
Thank you very much.
Au sio?
Sasa bro.
Tumefeel at home.
Sasa bro.
Yeah, haya ni maisha tu washikaji. Usimdharau wa leo.
Bro.
Wa leo kesho.
Ila huyu anaonekana jinsi kapiga pasi.
Na pale akopata pigagi pasi pale.
Na jinsi alipigwa pasi.
Au sasa mshamba.
Sawa.
Sasa maisha ya umeme yani ndio mpaka pate ile jumba ndo anapiga pasi.
Umeona eh?
Kunabadilika.
Sana.
Mke wangu tutapata pneumonia. Mke wangu tutapata pneumonia. Mke wangu ngoja nikwambie jambo. Ila kwa hali jinsi zilivyo, kipindi cha mvua kama hiki, hakuna haja ya kwenda kujisaidia kwenye mitongogo. Hapa hapa tu mtu unatembea huku unalimwaga. Hilo la kwanza. La pili, si nimekutana na Kipupwe. Muelezea.
Kakaangu muongo.
Nimemuelezea shemeji. Vipi mambo yanasemaje? Akaniambia bwana, haina shida, kila kitu kiko sawa. Nikamwambia basi haina tabu. Mama baridi. Mama, si yule mdudu naye. Kuna kitu nakisikia huku chini.
Mwenyewe najisikia vibaya.
Umeona? Pole mke wangu. Alichoniambia, nikamwambia bwana, sisi sasa hivi hali ngumu, nimeshafukuzwa kazi. Amesema kwamba bwana haina tabu. Hilo jambo linawezekana, tunaweza kukaa pamoja. Mwili wangu kama unasisimka hivi.
Nakubali.
Ya amekubali, amesema twende na hakuna shida yoyote. Tutaweza kukaa pale. Unajua yule mzungu.
Hizo mlango ulimfanyia visa vingi yule.
Unajua mtu mwenye moyo wa kizungu hana wasiwasi juu ya hilo. Hana shida, hana tabu. Ya.
Basi twende mwanangu.
Haina shida. Sisi tuingie mvua hivyo hivyo.
Mwanangu mimi najisikia vibaya.
Pole mke wangu, pole. Mama.
Mwanangu mimi nimechoka.
Najua mimi mwenyewe nina pneumonia.
Nimechoka mimi.
Mimi na pneumonia.
Igeuze.
Hawana waongo.
Ili si roboti hili. Sasa roboti linalia vipi? Eh? Linatoa machozi, si roboti linatoa machozi.
Roboti ndo anatoa machozi.
Huyu roboti eh.
Hao ni Wachina lakini hao. Eti. Kaka.
Wa Japan. Je, Japan kuna Japenga, kuna China.
Mbona mlango mnaacha wazi?
Tumeacha wazi mlango ili mbwa asiingie.
Vipi? Kinaendelea nini?
Bro, bora ulivyorudi bwana. Wamekuja hapa na dada mmoja na mkaka mmoja, wameloa chapa chapa, wameingia mundani humo, wamesagala sagala sagala mimaji, wamechafua chafua matope. Sisi tulifanya tumepiga piga deki tu. Ndio naona hivi kumekaa kuko sawa.
Kulikuwa kuna teleza chini. Jamani, hey.
Na matope, yani sio wastaarabu.
Kwa hiyo
Yaani wale sio wastaarabu kabisa. Tumewachukua tumeona nini, tumewapeleka huko nani wako bafuni huko.
bafuni?
Wanasema yeye ndugu yao.
Kwa nini muweke bafuni? Mnajua nyinyi msiishi kwa kukalili kwamba kila anaouza dawa ni Mmasai, mnajua hilo? Na msiishi kwa kukalili kwamba kila anaokaa Masaki ana hela. Masaki nyingine ni za Uzaramuni huko, Mzenga, Mzenga Paris, Chanika, kuna Masaki pia huko. Kwa nini mnakuwa na tabia za uchoyo uchoyo, za roho mbaya roho mbaya mnaleta hapa katika nyumba hii ambayo inaongozwa katika mizingiti ya kidini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kufahamishe labda pengine. Unajua sisi tumeumbwa kwa udongo, si unalifahamu hilo? Na wale wamekuja na tope. Tukajua bora tuweke bafuni kule, si ni udongo wale eti.
Kwa nini nyinyi muweke watu bafuni? Wale mimi ni ndugu zangu kabisa. Amekuja mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Ni dada yangu na shemeji yangu.
Hapo wamekuja na mizigo inavyoonekana wale sio kuondoka leo wala kesho, yani wamekuja kuganda hapa.
Ndiyo, hapa ni kwa ndugu yao. Yaani kama mlivyokuja nyinyi kwamba hamna dalili ya kuondoka leo wala kesho. Sitaki kuona tabia zozote tofauti katika hii house. Acheni tabia zenu za kijingajinga, nyumba itawashinda basi kama ni hivyo. Yaani msaada wangu kwangu usiwe shida kwenu. Ebo?
Sisi kaka zako lakini.
Sawa, lakini nyumba si yangu pia lakini.
Ndio.
Acha, acha, una sehemu ya kuishi kaka, una sehemu ya kuishi, acha.
Kweli wako kwa mmeweka wapi? Wapi mmewaweka?
Wako bafuni.
Unawekaje bafuni?
Umesikia kaka? Wewe kinachotakiwa ufuatilie hiyo picha hapo ya Kichina uifuatilie. Pengine na wewe utakuja kuzaa mtoto kama Mchina yule pale atakuwa na macho madogo. Mtoto wako atapata faida na macho madogo hawa China na macho madogo.
Sema choo kama vidonda, shida ipo kwenye dawa.
Eti. Fuatilia picha bwana. Ndio, naam.
Nina jambo nilikuwa nataka niwafahamishe.
Naam.
Sema mwenzako huyu naona kama kichwa maji.
Huyu bwana Martin. Huyu ana matatizo yake.
Huyu ni kichwa maji.
Sawa sawa.
Shemeji, unajua mimi namtazama sana huyu bwana Kipupwe, ni mtu ambaye sisi tumemnyanyasa sana. Kumnyanyasa tuliko mnyanyasa Kipupwe, ilitakiwa Kipupwe leo atuchukie na atunyonge, atuue au atufokee, lakini Kipupwe mbona aongei kitu?
Ni kweli. Sawa sawa.
Mimi ninachokihisi huyu atakuwa na jambo ametuandalia baya, ana sumu huyu, anaweza akatuua huyu.
Bwana shemeji, unajua kuna jambo moja hapa. Unajua nikimtafakari huyu bwana na teknolojia sasa, lakini yeye hayupo kwenye hii teknolojia. Labda tuangalie hapo zamani kidogo. Unajua zamani wakati tunataka tuanze darasa la 7 au la kwanza hivi, ulikuwa zamani umri unatumia kwa kuweka hapa. Ukishika sikio unaonekana huyu ni mkubwa sasa. Anapitishwa hapa. Lakini sasa kwa sasa teknolojia imekuwa, mtu anaangalia huyu ana umri fulani anaingizwa darasa la kwanza. Lakini huyu bwana habadiliki teknolojia, yuko hivi hivi, ni mpole, aeleweki yuko wapi huyu. Kwa hiyo kweli anaweza akatua, sisi tumemnyanyasa sana, lakini haeleweki.
Huyo muuaji. Wauaji ndio wanakuwaga kimya kimya hivi. Kwa hiyo sisi hapa cha kukifanya ni tunamtafutia timing. Mimi nilichokifikiria kumkamata yule, kumwahi sisi kabla.
Kumwahi sisi kabla.
Kabla hatujamnani hajatuwahi yeye. Sisi tunamwahi, anakamatwa yule, anauawa.
Ananyongwa.
Tunatuma watu wanamkamata, wanamnyonga nyonga mpaka wanamuua.
Bwana shemeji Mboto uko wapi bwana? Hivi wewe kweli mtu anazamilia kukua, wewe unashindwa kumua? Tutume watu vipi? Acha masuala yako.
Shemeji, mimi ni muoga. Unione hivi hivi. Mimi hata kuku siwezi kuchinja. Mimi naogopa.
Kwa ina maana wewe kuku uli? Uli kuku?
Kuku pale unayemla anakuwa akutazami.
Kwa hiyo wanakuwa na nyama without manyoya.
Without manyoya.
Yeah.
Ni Kiingereza hiki.
Yep.
Naam, right, uko right sana. Kwa hiyo sasa mimi najiuliza jambo moja. Lakini inawezekana kama kuuawa huyu hauawe, anyongeke. Basi tumwachie bwana hii. Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Ehe, na mimi najua wewe kinachokusikitishacho. Wewe kweli mali hizi, nyumba haya, magari. Hivi kweli wewe unaonaje hii kwa huyu ndugu yetu? Eh? Unaonaje hii?
Da! Yaani huyu jamaa ni muda mfupi sana yani.
Unaona eh?
Yaani very soon. Kwa sababu gani? Yaani yote yale tulilomtendea, lakini yeye kama amesahau hivi, yani hafikirii yale ya nyuma na ametuchukua tena tunaishi naye.
Eh.
Yani da.
Ndio maana nasemaje?
Fresh.
Sasa ngoja, kuna mipango si tumeifanya. Hivyo kuna binadamu gani katika karne hii anakufanyia makosa wewe? Eh? Alafu mmemfanyia makosa makubwa, alafu huyo huyo mtu baadaye anakuja na wasameti, anakaa nanyi kilaini laini wakati mshamfanyaga mambo mabaya. Unajua ni tulijaribu kidogo kuongea na shemeji Mboto, tukasema wewe kuna binadamu gani anakufanyia kitu, anakufanyia kosa, alafu bado anaishi na nyinyi. Umeona? Tukaja kugundua kumbe huyu kuna kitu anataka kufanya nini? Kutufanyia.
Kweli.
Umeelewa hapo eh?
Yaani hivyo unapozungumza hivyo ndo naanza kupata picha taratibu. Kwa sababu kweli na makosa yote yale. Bado lakini ametuchukua tena sisi tunakaa naye na anatuchekea. Yaani anachokifanya yeye anafanya kama panya vile. Anang'ata afu anapulizia. Yaani anataka sisi tuingize kwenye mtego, tukishaingia kwenye 18 tu anatupa kitu.
Umeona sasa eh?
Na watu wenye watu wapole wanalo mbaya.
Eti eh?
Huyu mtu anakuchekechekea kila muda, anakitaka kukupanga na kupanga kweli. Yaani napata picha sasa.
Kwa hiyo sasa tushauriana tufanye, tutafute watu tumuue yeye, afu sisi tulisizi mali.
Good idea. Sasa sikiliza, katika swala la kumuua, sisi hatuwezi kumuua sisi kama sisi kwa mikono yetu, kwa sababu kuna fingerprint. Tutaonekana tumeua sisi. Ushanielewa vizuri? Mimi kuna jamaa mmoja yule muuaji mashuhuri.
Unajuana naye?
Namjua, yani yule jamaa akashapigana vita kuu ya dunia ya mwisho ya tatu. Ushanielewa vizuri? Kapigana vita kuu ya Majimaji, kapigana vita kuu ya nani Kunguru na Nzige. Afu amepigana na vita ya nani ile Kariakoo ile wakati wa Machinga na nani na Mgambo wa misho ya misho alikuwepo.
Nimeelewa, lakini kwenye nzige hapo tuachane na hayo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nitaenda nitamfikishia, ila kikubwa ambacho nataka kukielewa, tunamlipaje? Nipate ujasiri wa kuzungumza naye.
Oh. Yes. Tulikaa kidogo na anko nani ushemeji yetu bwana Mboto, baadaye baadaye kidogo tulidiscuss hilo. Tukasema basi kama hatuna hela kumlipa tukiuza mali zetu hizi na yeye tutampatia. Kwa si kama tumkope kwa sasa.
Sawa sawa. Tunamkopa kuua.
Umeelewa hapo?
Hapo barida.
Au si?
Mimi nitaenda kutest.
Hapa sio mahala pake sasa. Hapa sisi tukabambwa.
Sema nini? Akishakufa tu.
Gari
la kwangu. Mwambie kabisa na shemeji.
Basi Sawa.
akifa tu ile ya kwangu.
Ila basi fanya kitu kimoja, au ni mimi nisaidie au ni pikipiki yangu haina honi.
Yaani nitoe honi huko kwenye pikipiki.
Honi ni bei kuliko gari. Kwa hiyo fanya hivyo, fanya hivyo.
Sasa bwana mkubwa, yani mimi hapa nimekuja na dili moja kubwa sana. Na ile dili kama utalitimiza ni la hela nyingi. Yani katika madili yako yote ambayo ushawahi kupata, yani sidhani kama unaweza kupata dili kama hili, kwa sababu dili ni kubwa baba.
Dili hilo dili gani ambalo mimi hapa mimi napiga madili zaidi ya wewe unavyofikiria?
Hii nashangaa gorofa huna.
Hao ni mambo binafsi ya maisha yangu mimi, kwa ya kuhusu.
Sawa sawa. Sasa dili ambalo nimekuja nalo mimi, kuna mtu anahitaji auawe.
Mtu gani wanataka auliwe?
Yaani akiuawa huyo tu kuna pesa nyingi sana tunapata.
Hivyo unapata mimi, unapata wewe?
Tunapata wote.
Hilo halina shida. Wewe cha msingi hapa panga kwamba huyo mtu kwanza nimjue picha zake uko vipi. Alafu sasa unajua mwenyewe kwenye masuala ya malipo. Alafu nilikuwa naomba nijue huyo mtu unataka afe mazingira gani. Alafu na pia nimjue, sijui nitamjuaje, nitamuonaje.
Katika swala la kumjua haina shida. Sasa hivi kuna mitandao bwana. Na kurushia tu WhatsApp au una WhatsApp bwana, unatumia simu ya tochi.
Ipo nayo.
Najua bwana unatumia simu ya tochi.
Hamna nayo.
Nitakurushia mimi picha yake utaiona. Na baada ya kumuua Ndio tutaangalia tunagawanaje sasa.
Najua, lakini ukinizingua yani unajua nitakugeukia wewe yani.
Malipo tuweze kuzinguana.
Nitakuchenchia, nitakuua wewe mwenyewe, nitakuchenchia.
Usinigeukie baba.
Naweza nikakuua wewe ukinizingua.
Kwa kweli baba, kwa nini kuna deal nimekugeaga fake. Hiyo haina shida. Na katika upande wa malipo pale tu utakaponihakikishia kwamba umeshamuua.
Au sio?
Na baada ya kumuua nataka umfukie umzike huko huko, ila wewe tupigie hata picha tu tuone bwana tayari umemzika. Umemuua tayari, picha hata ya maiti.
Kwani usianze na advance basi kwenye hizo ila tukaweza elewana.
Na hela baba?
Kumbe ina maana mimi nikatoe tu roho ya mtu afu bila chochote.
Sina nakwambia akishakufa hela inapatikana. Baba ameshakuleta gadili ikawa fake.
Basi sikia, mimi nitafanya hivyo lakini ule wako nizingue. Naweza nikakumaliza wewe.
Hamna, siwezi kukuzingua ndugu yangu.
Yaani ukinizingua tu mimi nakugeukia wewe.
Usinigeukie bwana.
Haya basi haina tatizo.
Mimi yani uhakika.
Au sio? Mimi nitaifanya hiyo kazi ndogo sana.
Haya.
Ila ufanya mpango kwamba unitumie hiyo picha kwanza nimuone, nimjue, afu nitasoma mazingira nifanye fanye nini.
Usijali.
Inakuwaje bwana?
Fresh tu.
Au sio?
Naona umeniita labda kutoka kuna lolote tangu nikuachie kazi.
Ya, ipo, si unajua kwamba ile issue yako ulionipa ile? Ile fresh nimeenda nao fresh, nisha clear kila kitu. Na nimefanya vile vile kama njia ulizotaka wewe, yani nimemaliza vile vile mpango mzima fresh.
Sawa sawa, nakuaminia, ngoma ngumu, ngoma na sasa naweza kukubali au naweza kukataa.
Baba. Kivipi?
Kikubwa nilikuwa nataka kithibitisho. Sababu nilikwambia tukupigie picha na nini.
Hilo sio tatizo. Sio issue. Hiyo nikuonyesha hapa. Si una hakika picha si ndio hiyo ulionitumia ile? Ile ile.
Ndio ile, ndio yenyewe.
Unaona tukio lenyewe? Unaona tukio lenyewe ile hapa. Hapo ndo hatua ya mwisho yani.
Mbona giza sasa?
Acha kunizingua bwana, kiza kinatoka wapi hapa? Picha na kuonyesha tukio la mwisho hilo hapo, hilo hapo na.
Sina kwambia kweli mimi naona kama negative, yani kama kiza hivi, kama mtu kama.
Bwana wewe sikia. Sasa unataka tuzinguane. Na tuzinguane mimi kama nitakuchenchia, nitakugeukia, nitakuua unajua.
Hebu tuone tena.
Uone tena vipi? Mimi nakuonyesha picha unataka mchongo yako ya dharau.
Hebu tuone tena. Mimi macho yana ukungu haya kwenye mguu.
Unasema unaona kiza. Ukungu na wewe mchana wote unasema unaona kiza kwenye simu. Acha dharau bwana. Umeona?
Ndio yeye.
Hili tukio la mwisho.
Da. Kweli bwana amefariki bwana. Da. Kiza tu.
Sasa bwana, yani kikubwa kilichokuwepo hapa. Kazi yako umeona imeenda fresh, mimi na wewe tunakuja hapa ni tumekuja kumalizana. Nipe changu, chukue chako, kila mtu ajue anafanya mpango gani sasa hizi.
Sasa baba, mimi hapa hela si. Tushanaelewa vizuri. Mimi kitu ambacho kwa nategemea, bado yule mtu kufa kwenye akaunti zake kuna mahela kibao. Na kuna ile jumba ambalo sisi pale ameliacha. Ina maana hilo jumba sisi tunaliuza na tunafuatilia kwenye akaunti zake za benki, tunachukua zile hela. Tutakapozipata tu zile hela, tunakukabidhi fungu lako. Na tutagawana na wewe sawa kwa sawa kama mmoja katika familia, kwa sababu ushajiingiza tayari katika familia.
Yaani hamna siku leo nipega jau kama leo ndugu yangu.
Yaani wewe furahia, wewe niamini mimi.
Sio nifurahie, yani sijategemea kitu utakacho kuniambia kitu cha kipumbavu kama hicho. Unajua unanichanganya kilango unankoroga wewe hapo, yani nakuangalia basi, unajua unankoroga.
Usijali bwana.
Sasa sijali vipi wewe tuliongea vipi? Na mimi nikwambia nini?
Kikoma sana naenda kumshta.
Mimi unanihusu nini?
Usijali baba.
Mimi sipo kwenye familia yenu, wewe umekuja umenipa mchongo. Na wewe mchongo unadhani nimeenda kucheza mkinda mimi? Nimeenda kutoa roho ya mtu ile wewe.
Basi mwezi huu mambo yote yatakuwa sawa.
Nikushikilia mwezi huu vipi wewe? Njoo hapa. Mbona sikuelewi unaondoka ondoka vipi?
Niko naenda kuangalia makashabla kama
Ishu gani sasa tunafanyana rafiki yangu? Shabala wako blaza menu, umesikia eh? Hayo mambo yako ya nini mimi nasikiza? Ninachokitaka mimi bwana ni pesa yangu. Mimi mambo ya familia yenu sijui vikao vinihusu. Hapa cha msingi mimi nakupa siku moja tu yani leo mpaka usiku uishe, kesho asubuhi kunapokucha saa 4 asubuhi ya kesho na nusu nataka pesa yangu. Yaani usipoleta pesa yangu naondoka na kichwa chako hicho.
Sasa
Yaani usiletee mambo yako ya kishalobalo kabla zameni hapa.
toka kumetoka manungu.
Usiletee blazameni hapa. Mimi umenipa kazi, ile kazi sio kitoto. Wewe kutoa roho ya mtu unafanya kazi ndogo. Sasa sikiliza, nakupa siku ya leo.
Baba.
Yaani kukikucha tu kesho saa 4:30 asubuhi unaletea pesa yangu. Alafu usilete uone.
Usijali baba, kila kitu kitaenda sawa.
Wewe nenda.
Tunalomba kwa nini?
Yaani ndo fanya hivyo saa 4:30.
Yaani mpaka sasa hivi ni uhakika kabisa yule bwana ameshafariki.
100%.
Muuaji amenithibitishia kwamba ameniambia hivi, nimempiga risasi ya jicho na imetokea ugokoni. Imezunguruka hivi ndani kwa ndani, inaitwa neutral risasi.
Tulivyomtuma huyu kumbe kabadili ni sniper huyu. Sniper huyo.
Yule ni sniper.
Sniper ni mhesabuji wa kura. Sniper ni mtu anayekaa kwenye vyumba vya kupigia kura, anahesabu kura.
Sawa.
Sasa niteremsha kwenye tuta. Ni hivi? Kwa sababu tulimwambia apige picha, yule bwana kaniletea kabisa negative. Negative nikaangalia kabisa nikamwona kabisa yule bwana kafariki.
Inaonyesha ndo huyu.
Kwa hiyo negative.
Ndio huyu.
Negative? Basi alikuwa na ngoma huyo. Kama negative.
Kwa sababu imetokana na positive ya antibiotic.
Na ngoma. Sasa
Hapo sasa sijui tunafanyaje sasa kwenye hilo swala.
hapa katika swala zima la ugawanaji wa mali, kwa sababu mimi ndo nilimtafuta muuaji na muuaji akaenda eneo la tukio na akamuua.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa katika upande wa ugawanaji wa mali, mimi kwa sababu ni mkubwa katika familia sasa hivi, wewe ni mdogo, wewe ni shemeji tu. Sawa? Inatakiwa nipate kikubwa kulingana na ukubwa wangu. Acha maneno yako wewe.
Utazidiji, twende wote sawa kwa sawa, tugane sawa kwa sawa.
Mimi ndio niliyosababisha huyo mtu auawe kwa sababu nimepanga mipango na ikaeleweka kabisa, na ndio mikakati ambayo ipo na kila kitu kiko.
Kwa hiyo sasa ulikopo unatakaje?
Bwana.
Maana kama kuna harufu ya perfume ile nimesikia.
Darweshi huyo?
Mimi kama naisikia kitu hivi.
Huyu nani?
Ngoja.
Hebu cheki. Lakini kama ujue damu ya ndugu anasema ni nzito kuliko maji.
Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Yaani utakopa mawenge tu kwa sababu damu ya mtu ujue na zuru.
Sasa hilo wenge linatokana na wenge muzika 4x4. Ndio hicho kitu ambacho kinachokuja kufanyika hapo. Kwa hiyo sasa hapo vinavyoeleweka na vinavyowezekana. Sisi kwetu hatuna damu.
Naenda chooni mara moja.
Wetini.
Chooni unaenda kufanya nini?
Maajabu wewe.
We mkubwa alafu na kwa wewe unashindwa. Yala. Mese.
Kwa jinsi ilivyo. Yule kwa mambo yaliyokuwepo, unajua mimi nimeshakaa kwenye vilinge. Mimi mambo ya majini sinayajua. Mimi majini nawaelewa, yani nawaelewa vizuri.
Ngoja nikwambie bwana kitu bwana Mboto. Unajua yule pale anavyoonyesha amekufa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hatupaswi sisi kuogopa, tumepewa neno la kuwakemea na kuwadhibiti.
Na ndio maana nasema kwa nini utoke tu kama amekufa kihalali? Nini kimfanya arudi tena uraiani? Haiwezekani ukawa unakuja huyu kama alikuwa mtu ambaye sio mtu mwema, hawezi hata siku moja huyu kufa alafu eti akawa anajiletaleta alafu tukawa eti unakaa mimi bwana natoka bwana.
Sasa usitoke. Tumepewa karama sasa ya kuwadhibiti. Haleluya.
Mimi bwana ngoja tu.
Wewe Mboto. Mboto, kwa nini tunatakiwa sote twende hivi?
Mimi huko sina hiyo haja.
Wewe Mboto, kwa umheshimu Roho Mtakatifu. Tumefunzwa vipi Roho?
Wewe kama muamini Roho, mimi naamini Kolomeo.
Wewe bwana, wewe bwana. Tusubiriane sasa wewe.
Mimi naamini Kolomeo.
Wewe.
Nini tangu?
Kipupwe.
Kipupwe? Kipupwe kafanya nini wakati Kipupwe ka
Alikuja kaja, ni mimi nakimbia hivi tukaja.
Nini?
Basi ndoto.
Pole.
Mapigo mbio anaenda moyo.
Pole basi na sawa. Salama.
Yaani wewe una matatizo kweli, Kipupwe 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 ameshapata kila.
Nikifanya hivi chali chali ndio ndoto inakuja.
Basi ngoja nikukumbatie.
Ngoja nilale kimshamba mimi.
Aya, nimekushikilia. Sawa. Nini?
Mkono wako
Afu una vituko yaani wewe. Yaani una mawingi mawingi mawingi.
Ngoja sifungue kwa upande huu.
Mbona hamna mtu? Wapi? Mbona hamna mtu na wewe?
Alikuwa hapo
Bado una hisia zako tofauti. Mbona hamna mtu?
Jamani, kuna haja gani ya kubanana banana hivi wakati kuna nafasi? Mbona mnakuwa waoga?
Sasa tini wewe si ndio ungekuja huku mimi nikakaa hapo? Kwani lazima mimi nikakaa naye karibu? Mimi si ndugu.
Mimi naumwa.
Wewe, fanya ima kalete Bible. Fanya ima.
Jamani, mimi sipo hivyo kama nyinyi mnavyonifikiria ndugu zangu. Kama wenyewe mnavyodhani kwamba mimi labda mimi ni jini ama mimi labda ni shetani ama mimi labda ni ghost. Labda wenyewe mnakaa kwamba labda mnajua kwamba mimi ni gospel. Mimi bado ni mtu mzuri na ni bado kwamba mimi ni ndugu yenu. Mimi sikufa kama mnavyofikiria nyinyi, mimi sikufa. Ila
Naona.
niambie ndugu yangu.
Kitambo, unajua zamani sana.
Mimi unajua sasa hivi ni mtu mkubwa sana katika hii nchi. Mimi ni rich man. I have lot of money. Kwa hiyo mtu anaponipigia simu nikiona namba ngeni hivi naangalia afu na napotezea.
I know.
Sababu sasa hivi mimi natumia pesa na ndio maana kuna hata miziki inaimbwa tunatumia pesa pesa pesa. Tukizipata pesa pesa pesa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sometimes sifuatilii sana na mtu ambaye sijuani naye. Yeah, I know.
Ila kitambo unajua zamani sana.
Long Long time ago.
Toka kipindi kile tunasoma kule. Ila tatizo lako unajua tatizo moja lilikuwa kipindi mimi nakupigia simu upokei, napiga inaita inaita, yani simu yangu haipokelewi.
Chemshia maji. Simu ilikuwa inaita?
Yaani maana acha bwana utoto wako. Yaani mambo yako hujaacha ya shule bado unaendeleza tu.
Okay, tuachane naye. Wewe ni rafiki yangu mkubwa sana long time unajua. Toka kipindi kile cha shule. Shuleni pale wewe unaitwa shombe shombe la Kiarabu, mimi naitwa shombe shombe la Kizaramo.
Ushakuwa tajiri saizi naona Kifriji nini malizika.
Si tajiri bwana. Hamna, kuku anatoboa tenga.
Sasa sikia ngombe rafiki yangu. Mimi nilikuwa nakupigia simu ile nina maana moja kubwa na ni nzuri kwako.
Na maana Ni issue gani hiyo?
Yaani unajua kulikuwa kwa sababu unajua mimi sasa hivi ni mtu wa kujichanganya.
Kwa mtu wa kujichanganya?
Yaani na mishemishe za usiku nini.
Unajichanganya na nini? Ngano au nini?
Hamna rafiki yangu kwamba mimi napiga mishe za nashika bastola.
Bastola? Kivipi?
Mimi naua nafanya kila kitu.
Kwa hiyo Kwa nini unafanya vitendo viovu namna hiyo?
kama jambazi tu.
Familia yako ina pesa, kwenu mna hela. Kwa nini unashindwa kujiendeleza na masomo wewe? Sisi wengine masomo yameishia njiani, tulikuwa hatuna pesa. Lakini mimi napenda education for me.
Mazingira yanayojiweka na kazi ninayofanya tofauti. Kwa hiyo huwezi kunijua nafanya hivyo mambo kwa sababu napenda.
Yaani ni tofauti, different kabisa. Yaani jinsi kuanzia jinsi ulivyo roho yako na sura yako ni vitu vile tofauti. Una sura nzuri lakini unafanya vitendo viovu.
Ndo kazi yangu nimeamua kufanya hivyo.
La haula.
Ishu kubwa ilikuwepo hapa. Mimi nimeongea na ule mtu, naomba nimuone huyo mtu nataka amalizie kazi kwa sababu nikiua napewa hela. Tumeongeongea akatumia picha. Kutumia picha bwana. Kuingia tunafungua. Naona sura nikaanza kuitafakari. Huyu sio Kipupwe.
They want to kill me because of money. Mimi, pesa yangu mimi. Wanataka kuniua. Ni nani huyo? Ngoja nimpigie simu polisi. Ngoja nimpigie simu polisi.
Usite polisi.
Kill me.
Yaani ndio maana nimekuita hapa na maana yangu, usimwite polisi. Nisikilize, usimpige polisi wala nini.
Mimi namfunga mtu, mimi nina pesa wewe.
Subiri, hao watu unajua wapo unaishi nao.
Naishi nao mimi.
Yaani hao unaishi nao kabisa kwa sababu wameongea mambo ya kugombania mirathi sijui nini, yaani unaishi nao. Na wamepanga hiyo issue.
Yupoje?
Mshikaji yule bisho yule ana mwili mwili hivi nani huyo?
Maritini?
Ehe, Tini.
Tini anataka kuniua mimi.
Huyo huyo blazameni huyo. Kwa sababu kuna mtu anashirikiana naye inaonekana wapo karibu.
Ni Ringo, ni Ringo.
Huenda,
Kwa hiyo Ringo na Tini hawanipendi, Ringo na Tini hawanipendi.
Ndio wanapanga michongo.
Wao wamepanga kuniua mimi. Kweli mimi nimekubali ndugu, hapendeki kama ngozi ya goti, hata uipake mafuta ya aina gani, uipake Carolite, upake vipi. Ndio maana unakuta mtu anajichubua lakini humu na kwenye magoti rangi yake ni ile ile. Anataka kuniua. Ile labda nikwambie tu ukweli kwamba ile mimi ni familia yangu. Nimewachukua, nilitoka zetu kwetu Tanga, nikafika mpaka pale kwao, nimechangia nao baba. Nimefika pale wameninyanyasa, wamenifukuza, nikaona bado mimi hapa, mimi ni sawa na tembo hashindwi na mkonga wake. Nyumba wameuza, wamenyang'anywa pesa, kila kitu. Nikaja nikawaokota, nikawa naishi nao mimi katika nyumba yangu mimi. Nakaa nao kama ndugu zangu.
Sasa cha msingi tuchonge mchongo mimi na wewe.
Yaani mimi ngoja kwanza nikwambie, wale mimi nakaa nao kama ndugu zangu, nawapa milo yote mitatu kuanzia asubuhi, kuanzia breakfast leo tena nakuja mpaka mchana nawapiga lunch, XXL jahazi, mpaka amplifier, dinner, Mario, nilikuwa nawapa mpaka dinner, milo yote mitatu yote nawapa free of charge. Why?
Najua unajua
Leo hii wanataka kuniua mimi. Maisha ni mazuri, lakini bado wananigeuka wanataka kuniua.
wale sio watu. Wale sio watu, sio watu. Mimi nikaona cha msingi hapa haiwezekani. Mbona namjua ndugu yangu kabisa. Nikaanza process za kutafuta kwenye simu. Sasa kila nikipiga simu upokei. Kila nikipiga simu upokei. Kuna muda nilikuwa nachukia.
Wale ni watu wa aina gani?
Umeona?
Wale ni watu wa aina gani ambao hawathamini mchango wangu kwao, ambao mimi nawasaidia wao? Ni watu wa aina gani? Nifanye nini mimi?
Binadamu hatufanani.
Nifanye nini mimi?
Binadamu hatufanani Kipupwe, binadamu hatufanani.
Okay, tunafanyaje juu ya hilo swala?
Hapa cha msingi tucheze dili mimi na wewe, tupange mchongo hapa mimi na wewe.
Hapana, mimi sitaki kuwaua. Mimi bado mimi ni mtu mkarimu. Wao waache waniue mimi.
Hatuaui. Hatuaui.
Kwa sababu unapomuua mtu unachukua dhambi zake.
Hatuaui.
Acha waniue mimi.
Nisikie sasa.
Mimi niue basi, wewe niue.
Nisikie. Tulia basi kwanza nikwambie.
Mimi unataka kuniua Brami?
Mimi siku ndio maana nimekutafuta, nimekupigia simu.
Brami, Brami.
Si unaona nimekutafuta nikupigia simu nimekuita hapa. Ningetaka kukua singekuwa ungejua nimeuliwa na nani.
Brami.
Sasa sikia nikwambie kitu. Cheza dili, tuna clip hapa inabidi tutengeneze mimi na wewe. Kwamba mimi tutatengeneza clip moja kwamba tunajifanya kama tukio ambalo nishakuua wewe. Lakini hujafa kweli, nafanya kama nishakuua na kupiga picha, afu mimi naenda kumuonyesha yule pale. Nikishamuonyesha nipe hela yangu na kwa tumemalizana, na kwa kama tayari mimi nishakuua wewe na wao wanajua wewe ushakufa.
You want to kill me because of money. Pesa yangu mimi nataka kuniua mimi. Mimi nimekuelewa sana rafiki yangu.
Ndio hivyo. Sasa hicho msingi.
Lakini mimi nakushukuru sana wewe kweli ni one blood. Wewe ni rafiki yangu wa kweli na wewe ni shujaa.
Ya.
Japokuwa ulikuwa unataka pesa lakini umeweza kuniokoa mimi katika janga. Sasa mimi wale nitawaonyesha.
Poa, haina noma.
Au sio?
Mimi nilikuwa nataka nishangae yule bwana kanambia kampiga mtu risasi ya jicho imetokea ugokoni kweli.
Na ndio maana mimi nikasemaje yule kwa wewe nilivyoona huu nikasema sniper ni sniper huyo.
Na kama sniper, mimi ninavyomjua tafsiri ya sniper, sniper ni mtu anayehesabu kura. Na ndio maana nikawaambieni pale kwamba sniper ni kama ni sniper anataka kuhesabu kura, uchaguzi uko wapi? Venezuela au wapi?
Sasa ulikuwa uko sahihi. Sema huyu sasa alikuwa anasema sniper ndio yeye alikuwa anakosea.
Hey.
Jamani.
Sniper ni snake.
Labda niwaambie kitu kimoja kwamba nyinyi kitu kilichokuwa kinawaponza ni tamaa ya mali.
Mimi nilitoka huko nilipotoka, niliposikia wazazi wetu wamefariki, nikaja mimi hapa kuja kwa ndugu zangu, nikaenda katika ile nyumba tulioachiwa na wazazi, mkanifukuza, hamkuthamini roho yangu, mkanifukuza mimi kama mnyama usiku wa manane, mpaka nikasema kwamba mimi ningeweza kuwarudisha wazazi wangu warudi duniani, ili waweze kunisaidia mimi. Lakini sikukatwa na tamaa, sikuchoka, nikatoka hapo nikaenda kwa ndugu yangu, dada yangu, shemeji, umenifukuza kwa kunisingizia kwamba mimi nimekuibia pochi, mimi nimeiba pochi yako wewe, nimekuibia mimi.
Shemeji, nilikuwa sijaeleweka. By the way, mimi nilikuwa ni kama kwangu pale chuo cha mafunzo.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba hujafa hujaumbika, na ni sawasawa kwamba ngamia anamcheka ng'ombe mwenye kinundu. Hiki ndio kilichotokea kwenu nyinyi, kwa sababu sasa hivi mimi Mwenyezi Mungu maisha amenifanyia wepesi.
Katoa nundu lako.
Sasa mimi kikubwa ambacho nimekuja leo kuja kuzungumza na nyinyi, mimi hii nyumba Nawaachia nyinyi muendelee kuishi nyinyi na familia zenu. Mimi bado ni mtafutaji na mimi bado ni fighting. Nitapigana, nitaingia katika kickboxer, karate na ninaweza nikashinda. Na mvua hii mimi naenda kuloa na mvua yangu mimi. Nyinyi ishini hapa, ishini tu vizuri. Mimi bado nitatafuta na nitapata nyumba nyingine nzuri zaidi na nitatengeneza gorofa.
Kakangu njoo.
Mimi nawaaga, hamtaniona tena. Hamtaniona tena jamani. Naenda kuloa mimi.
Kipupwe! Wewe mwache aende, anayayuka yule. Ushaambiwa mtu ghost. Binadamu udongo, sasa yule kashauri kuwa udongo, akifika huko anayayuka zake umuoni.
Sasa mimi kwa staili hii, mimi nachokiona ni bora hii nyumba mtu hawezi kukuachia nyumba kirahisi rahisi.
Yule atakuwa katega bomu.
Katega bomu. Mimi nilivyo hivi hivi nilivyovaa. Mimi hata mwana ndani sina unajua.
Eti
ndio naondoka hivi.
Ah.
Kwa sababu mke wangu tuondoke au kama vipi? Wewe kama utaipenda familia yako baki nao.
Eti bwana kama akiwaponya watu alisema mwambatane. Twendeni sote.
Nendeni, mimi nenda kutafuta dalali.
Twendeni sote.
Bwana ametoa.
Yaani wewe bado tena unataka kuuza tena.
Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Yaani una tamaa kweli.
Natafuta dalali.
Tafuta.
Ama ni ghost. Mimi si zombie.
Twende after shot.
Uya katika Kiingereza.
Anzia kwako. After shot. Rolling. Action.
Action.
Jamani nisikilizeni.
Okay. Mimi niko fresh. Mimi niko poa. Twende. Tena mimi niko poa. After shot.
Tupokee gondo.
Okay? Gondo kuwa mkali na hii huku. Kuwa mkali.
Kuwa mkali.
Twende stand by, stand by, stand by.
Stand by.
Rolling.
Action. Hujafa hujaumbika na ni sawasawa kwamba ngamia anamcheka ng'ombe mwenye kinundu. Hiki ndio kilichotokea kwenu nyinyi, kwa sababu sasa hivi mimi Mwenyezi Mungu maisha amenifanyia wepesi.
Katoa nundu lako.
Unajua kuna shida kuongea.
Zangu wa damu mnaninyanyasa, mnaninyanyasa.
Imefika.
Action.
Ndugu zangu wa damu mnaninyanyasa. Ndugu zangu wa damu mnaninyanyasa mimi, eh? Kweli nyinyi mnaninyanyasa mimi, niende wapi? Wapi niende mimi?
Kakangu rudi. Kipupwe kakangu rudi.
Kipupwe!
Wewe.
Hapo hapo after shot, after shot.
Kaza wanangu, kazeni.
Action.
Kipupwe!
Wewe.
After shot.
Twende Ringo kamua hapo.
Nikatishe tu huyu.
Sawa wewe ita.
Hapa ndio tuna hii ndio tunasusia ile.
Huyu ndo aanze Kipupwe hivi nimtulize.
Bisi hivi.
Bwana kaza na wewe.
Twende no. Action.
Kipupwe!
Inapatikana. Hiyo kama kwa sababu kama wale wazungu.
Oya,
tunakaza njoo.
Waacha kidogo watulie afu.
Wewe.
Mimi nakaza.
Anaweza.
Kaza.
Kaza bwana.
Eti mwenye kosa nani wewe?
Hapo unapenda kweli kunipata pata mimi ujue. Nimekaa tangu mwanzo nipo kimya.
Wewe nini bwana? Wewe tuendelee.
Kaza na wewe.
Mimi nimekaza mimi.
Wewe shika bomu vizuri. Hamna kazi, shika bomu.
Hawezi kuna ni acheki sasa. Okay. Oya, tini. Tumejikaza.
Sasa.
Ngoja amalizie.
Twendeni, mimi niko fresh, twendeni. Tayari. Kipupwe!
Wewe mwache aende, anayayuka yule. Ushaambiwa mtu ghost.
Binadamu udongo, sasa yule kashauri kuwa udongo, akifika huko anayayuka zake umuoni.
Rudi kakangu.
Anayayuka yule.
Kakangu rudi tuishi wote.
Tuachie tujamalize.
Kuna taswira ya mbali. Ile taswira walikuwa wanacheza kina mjomba Fujo.
Ah, sasa bwana. Weka basi tumalizie sasa. Uone?
Unasikia? Kwa nini?
Huyu hatuko serious wala nini mwanangu. Awe baba, sikia bana, acha uongo bana. Wewe hujafanana naye.
Action.
Ndo mikakati, ndo mipango miji hiyo.
Kwa sababu muuaji ameniambia kabisa amempiga risasi ya jicho na imetokea ugokoni. Yaani kiasi gani jamaa alivyokuwa mtaalamu.